Nasema sitakangi wase waone my credentials. Unaona, sitakangi watu wajue credentials zangu. Entrepreneurship is about solving a problem. Sawa, it's about seeing a problem existing. You so even the entrepreneur anajengangwa.
I can't do this. Kartelo, wow, utamaliza hii show peke yako.
Nilisikiza hapana. Nilisikiza ngoja sikia kila
No, no, I don't want. Staki. Staki bwana. Chungu, I've not done anything. Yani mamuka tu I'm like, mbona siwezi unaona hata siwezi pita hapa. Na hapo. Na golf inafaa ni twist huku na huku mazee. I'm like, sasa hii imetokea wapi?
Imekaa mtu yani unaenda tu kupiga hivi buda.
No, hiyo hata si ya golf. Ya golf ilikuwa ni hii.
Oh, ya golf ilikuwa ni.
Eh.
Si unaona kwambia sasa ni body tissue. Unaona sasa kitu yenye imefanyika hapa hivi ina nini mwili mzima. Unacheki ni kama venye unapiganga bullet hapa, unasikia bullet ilitokezea huko. Ushayo si ndio hiyo, si unapiganga hivi risasi inaenda inaingia huko hivi kwa mwili, unasikia yete inaingianga hivi ati inatokea huko nyuma straight.
Ai.
Wewe unabishana mimi unaona nimeona risasi watu wangapi wakipigwa. Si risasi inaingianga inapiga makona kona inakuja inatokezea pande nyingine. The same. Sasa unaona injury ilikuwa huko lakini umeanza kuisikizia huko.
Sawa, Clint Eastwood.
Ya. Hapo utabidi umepumzika. Bed rest, bed rest, bed rest.
I need bed rest. Haki ya yenyewe. I need like a week. Nikuwe nalala naamka nakula nalala naamka nakula.
Umeenda mbio sa.
Yeah. Hey.
Keuti, keuti.
Nakwambia right now even if I sneeze wrong. Asiu!
Hadi
Unasikia magoti.
sasa lakini niliona umeanza kufanya poa, at least niona unaenda na Dappa Man manini pale maharusi. Juu hapa hivi unaweza enda kuonyesha watu mastingo ukiambia ati sijui waende hivi.
Yeah.
Ai.
But Dappa Man pia
Unatolewa harusi hapo na ambulance kidogo kidogo ukienda kuonyesha watu mastingo. Sasa
Dappa Man asaidie pia ni mzae. Ye ni age mate.
at least usaidie, unajua sasa kuna ule kijana barobaro ikifika ni saa ya mastingo yeye ndio anaonyesha. Juu unaweza enda kuambia watu wekeni mkono hivi, usikie.
I think I need to. Inafaa niende na wewe.
Sasa hapo tunapa mkono nini?
Mkono ya Yesu. Wewe sasa unaweka, mimi nasema tu mkono ya Yesu.
Wewe sasa ni kubonga tu. Juu sasa mwili sasa kuirusha rusha hivyo.
Okay. Sawa.
Hapo nao itabidi umenini.
I'll work on it. I'll work on it. Ukoaje lakini?
Sasa shughulika kwanza before, unajua inaanzanga na mifupa ikiendeleanga hivyo.
Kartelo, ukoaje?
Inaanzanga na mifupa ikiendelea. Oh, mimi niko best.
Oh, weekend imekuaje?
Bana mimi weekend imekuwa best. Hapa kule, hapa kule tu.
Okay.
Machoche tulikuwa tunafungua, tuna launch base yetu mpya.
Yes, yeah.
Si base ya ku idle. Si tunakuwa na ile base tu ya ku idle tu nini. So ile yetu ya kwanza unajua saa manjege walianza kunini hapo nini nini nini. So ikabidi tumeichange. Sasa huyo mjeme tulikuwa tunakaa mbele yake tiplo ndio tulikuwa tumetengeneza mbele ya tiplo ya msee. Huo msee sasa aliuza hiyo ploti. Sasa mama mkono mwenye amekaa ni mtiaji amesema hapo hivi mbele kwake pasikange vijana ametuletea hadi manjege. So sasa hiyo ndio base tumeibomoa tu. Weekend tulikuwa tunajenga mpya tunaita Starehe Boys. Nacheki unajua mambo yote kwa hiyo mbogi wanapenda starehe. Sasa ni Starehe Boys. Unapata tumeandika hapo na graffiti Starehe Boys.
Okay.
So hiyo ndio ilikuwa tuna launch. Mimi kama unajua chairman, chief organizer, master of ceremony. Nilikuwa tu ndio napanga panga mbogi hapo.
Okay. Iko wapi?
Nimekuwa iko tu Yole.
Iko Yole? Ah.
Iko mahali panaitwa Matopeni.
Oh.
Ni base fit sana, unaweza pitia hapo hivi siku moja nini nini
Nijikute.
unaweza
Umenipangianga sana. Unajaribu kuniconvince nikuje huko.
We, sasa ukuje, huwezi kuja sasa juu ya huwezi kuja kweni Kayole kuna nini?
Kuna wewe.
Kayole unajua by the way ni one of the safest places in Eastland.
Bro, nilikuwa weekend.
Kuna machoche zingine mbaya zaidi.
Nilikuwa weekend Quiver Eastlands. Kwa show ya Kadala, Musa Jakadala.
Limwokide.
First of all, ile vibe ya Eastlands nilikuwa nimeisahau for a minute. Bro, energy iko pale.
Sini kujificha jificha huku wewe shughuli sasa ulipata ngima unakuja kujisunda sunda huku sasa badala kwa unaingia saa zingine chini ya maji.
Ndio nilirudi bro. Nakwambia kuna gushodo alilia. Bana nataka nimpatie mjunior mazi. Bana huyu dem alilia.
Walai.
Cheki video.
Unaitwa nani?
Agnes.
Wacha macho hapa juu, Agnes. Agnes, macho hapa. Hii. Agnes, we miluma. Ah ah, ai miluma.
Agombi.
Ah, ini bro anan baji ni bro ibro timo marach. Ana luori.
Manade, adwa nyathi mar auchiel kendo.
Ndeka ne wa mondo ane. Hey. I. Marude.
An
E kaka ipange do.
asedwari to ok aneni.
Bana udem alilia bana.
Ai,
So mimi niko stage, udem analia bana. Sasa sijui nimbembeleze.
na si ndio hiyo sasa ndio mzuri sasa ungeacha demo Eastlando. Mimi nakwambia mtoto wako atakuwa under 24/7 protection kuanzia saa hii hadi akuwe mtu mzima. Hakuna, yani ukuwe hapo ama usikue hapo, wewe tu jua hakuna kitu inaweza kam ati iguse youth.
Ai ule eh. Ule mother anakana za niganda.
Juu mkoro pale na hata mprotect.
Ah, ule mokora za niganda. Ule hata nilimuona hivi nikaona huyu.
Uliona unaweza panguzwa kidogo kidogo.
Ai. Ah, bro.
Unaweza kosa kutuma za mwezi uraundiwe.
Ule hata before hata ule hata sikutuma za mwezi, yani nakuganda for the sake. Ni nini nimesikia nikugande tu.
Mara kidogo kidogo nasikia amekutoka Mbulu.
Eh, wewe unajua demu kuambia straight up ni aje mimi nadai. Nataka mjunior na wewe unanipea ni mimi nataka msolombo. Ule ni sisi ya Malcolm.
Eh?
Ah, ule ni sisi ya Malcolm.
Ule amejitambua.
Straight up.
Ule sasa ndio nyonyo hizi.
Ule ni hata ule zinyonyo hivi.
Ule ni chaji. Ule si nyonyo, ule ni chaji. We it love. Ule sasa lakini
Eh, wala ule ni chai, ule ni jicha. Ai, lakini but I had a good time.
huko lakini ungeacha huko Island.
Eh, mi nilikuwa nimechanganyikiwa nalia na mpango za machozi. I'm like, sasa nifanye. Sasa uso maze nifanye kazi ama nibembeleze mtu mtoto? Okay, nibembeleze charge. Eh, ule hata I think I know why she's single.
Sasa
Ule she's the man in a relationship.
Ule na hivyo ndio inakuanga kule. Kule unajua shida?
Ule hata ex wake ndiye alimkatia na nienda akadump ex wake.
Unajua shida si ati Eastland pia tunanga ati mabadis. Eastland tuko na baddies. Shida ni wakifika sasa ile sasa prime wanahama. Sasa utawapata sasa walihamianga hizi so tunabaki sasa baddies wote wa kila mwaka kuna baddies wana move.
Oh. Wanatoka Eastlands.
Mmoja kayole wapi wanahama wanakuja wanakam sasa hizi maarea zingine.
Roysambu, Mirema, Kasa. Unabaki na mabadman.
Sasa
Ule ni badman.
tunabaki na mabadman kule.
Mabadis waki overstay wanagawa na mabadman.
Tunabaki na mabadi.
Wala ule ni badman. Eh.
Lakini sasa hapo kama ulikuwa unasikia sasa ulikuwa Quiver Eastland, unakwambia sasa buda bed rest. Juu sasa hizi vitu ndio uwe wewe sijui uko Quiver Eastland, ndio uwe sijui umetoka nje ya Nairobi, ndio uwe sijui uko wapi, ndio uwe tena uko wapi kidogo kidogo, ndio uwe umegraduate, ndio uwe sijui unakula mbuku.
Yeah. Ndajiwekelea.
Yeah?
Ndajiwekelea.
Kwanza by the way, we ni graduate.
Yes sir.
Kwani si ungetokea na gao na hadi kwani hujui kuroria pia wewe? Si mtu umrikisha. Mimi sasa graduate ati leo na nikose ati kumurikisha ati nikose kuroria.
Hey.
Ai, mimi naweza kaa na hiyo gown wiki kama mbwekse.
Say less.
Ah, wacha. Ai.
We umegraduate?
Mimi si na hii system.
Ni sawa. Vaa usikie. Vaa.
Wacha nisikie ni aje.
Vaa, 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 vaa usikie venye iko.
Jerry yako wapi? Nipige mboto niambiange watoto wangu nilikuwa ndani.
Umemwita Njeri.
Jerry. Wow.
Hangio, hangio usikie sasa.
Huh?
Eh, hangio sasa usikie maurao. Wacha hata pia mimi nipige hii sasa ndio sasa mambo sasa ichemuke huku. Wewe ulifikiria ninge graduate alafu tena niende niwache tena hii kitu.
Aya. Ai, ndio nashindwa rada. Hii sasa si hadi unafaa kukua.
Ah ah.
Hii unafaa
Hii una haya so before nirudishe
Ai, unafaa unafanya mambo mengi sana nayo.
kwanza. Hii una haya before urudishe una nini nayo? Unataka kuwasumbua eh? Andika "congratulations to me" una post hapo.
No, nataka kumanifest.
Oh. Hakuna kumanifest masomo, rudi tu shule. Mtu asikudanganya ati "Oh, wacha ni manifest masomo."
Wala sina
No, rudi shule.
azi si nini. Mbwaya.
Rudi tu shule. Think kama nimeweka vizuri. Nimeweka vizuri.
Mimi sasa nitajulia. Sasa unauliza nani? Unajua unauliza the wrong person. Mimi sasa nimeona.
Oops. My bad. My bad.
Unaweza uliza graduate mwenyewe hapa.
Hapa hakuna graduate. Hapa watu kidogo wameroria huku.
Ai wewe acha.
Pamoja na hizo suti upiga unataka kusema aje?
By the way, Omosha amegraduate actually. Yeah, Omosha amegraduate.
Oh, umbo.
Omosha alifanya course mbili, alifanya human anatomy na akafanya FNB.
Eh. Ah.
Because nakumbuka Omosha alikuwa anaendanga shule. Unajua nilipatianga Omosha kazi ya steward. Orientation.
Eh.
Nilimorganizia club ingine ilikuwa Mombasa Road. Omosha alikuwa na ako steward huko.
Eh.
Anatoka asubuhi anaenda kole kufanya FNB.
Mm.
Hii shule ilikuwa inaitwaje? Then akitoka huko anaenda Zoezi School kufanya human anatomy.
Mm.
And he did both of them. So kwa hii crew ni mimi tu na Omosh.
Ni watu na nini?
Wewe unafikiria Koril aligraduate?
Ai, Korila. Anaweza kuwa hata kadi.
Sasa ungeniwekea kitu vizuri shwali.
Kwa nini nafaa kupi?
Wewe sasa wewe hatujui kitu. Sasa mimi mkono yangu itafuta.
Mimi sasa mimi mambo za gown sijui mimi.
Yenyewe ina hujui, wachana nayo.
Hmm? Lakini siko BS bora.
Bora imehang. Bora ina apply pressure.
Bora. Eh. Mimi niligraduate pia, si ati usinionange.
Ndio hiyo sasa.
Ni venye tu nipenda kucheza chini. But si ungojea ucheki. Mimi si nizaje nikutolee foto yangu ya graduation. Kwa unaona ngati nini nini?
Eh.
Wewe unajua unaona ngati
Picha mtu anapiga tu, swali ni ulisoma?
kusoma buda, hata nikwambie.
Eh.
Eh? Mimi kukula mbuku nao nilikula proper.
Hiyo ni picha unatafuta hivyo.
Si ndio picha yangu ya graduation. Sijui hata mbona sikuangi nimeipin nani yangu ya nini.
Eh. Haya, itafute ukipata unishow.
Eh, juu sasa
Mi yangu iko. Okay, zangu ziko.
yako iko in the public domain, lakini wewe sasa wewe sasa pia wewe naona pia nikaa unaning'ora.
Aje.
Wewe unaning'ora wewe.
No.
Miaka utatu. Wewe uliona the lecturer za macho wewe. Wewe lazima ukuwe kuna mahali ai wewe miaka utatu aje? Na bado ndio uwe wewe uko Obinna Show live, ndio uwe yani wewe uko tu all over, uko all over, ndio uwe tunakuona tu kila mahali. Unakula mbuku saa ngapi? Wewe umekuwa ukichop saa ngapi? When? Juu mi sijai onanga. Mi nikiingianga hivi Insta story zako naona tu uko hapa, uko pale, uko hapa, uko pale, uko pale. Mimi hata sikuwa nadhanianga unalalanga. Walai unakuanga hadi saa 6 ya usiku. Wewe lazima uko uliona lecturer za macho wewe.
Haya, situfanye hivi. Pia wewe enda uone lecturer za macho.
Hata nipangishe.
Eh, situfanye tu hivyo.
Wewe lakini maziwa lakini ni kitu poa sana.
Yeah, maziwa ni fiti. We pia enda tu.
Maziwa ni kitu fiti.
Ya kila mtu tuende tu aone lecturer za macho.
Maziwa ni kitu fiti sana juu hapo.
Yeah.
Ndio mimi.
Wewe.
Ni venye tu nataka tu kucheza chini nasema sitakangi wase waone my credentials. Unaona, sitakangi watu wajue credentials zangu.
Eh, so comrades wenzako alikuwa ni Steve Simple Boy na Handsome Boy.
Si ndio? Tulikulanga mbuki. Watu wakituangalia hapa hivi, unaona huku ni lini 2020. Time ya COVID ndio tulikuwa tu imagine tuna nini sasa tunatokea.
Oh wow. Okay.
Yeah. Hao alikuwa my coursemate.
Congratulations. Course gani?
Tailoring. Tulikuwa tunafanya tailoring. Ilikuwa institute fulani ilikuwa hapa Kiambu. Ilikuwa tu hata tu kukaanga hata sana. Si ilikuwa tu kufunzwa kutumia cherehani, kujua jua mambo ya kuweka uzi vifiti nini nini, designs, kupimana, hiyo kutumia tape measure nini nini. Mi lakini cherehani nilipiga sasa naweza kushonea mimi hadi ai mi sasa nikichukua measurements zako hapa naweza kukuja hadi natoja next week. Sasa nilikuwa nataka kujua kaa bado sasa nataka kuenda nifanyie masters.
Okay. I wasn't ready. Kwa shikaonyesha kina. Aki.
Ni venye tu uone difference, ni venye tu sikuwa na kitu kama hii.
Hai.
Unaona ningekuwa na hii inaitangwaje hii fulani hivi. Ah, ningekuambia ninge nini ingi sana. Ni venye hiyo chuo ilitupatianga manini, ilitupatia gown zao, hizi gown zao tulikuwa tunachukua na Jill.
Hai.
Hizo ni mnaambia mlikuwa mnachukua na sijui na bob tano. Zetu usikii gown hata tulikuwa tuna sisi tulihaya gown na 200 wallahi.
Mbona mna haya gown mjishone mnafanya tailoring? What's wrong with you?
Azi ni kunini tu shule.
Hai.
Ndio hapo na makosmate wangu hapo tuki nini.
Eh, we eh.
Ah, man. Umenimaliza.
Sasa wewe ulikula mbuku saa ngapi? Hujaniambia wewe, mbuku ilikuwanga lini?
Sasa,
Na uliingia, naona uliingia 2023. Kwanza by this unisaidie ID, naona haija expire.
yeah.
Wallahi, si naona iko hadi 2027. Nisaidie au ka ID nione kama naweza kuwa naingia hapo MKU kidogo kidogo nini nini. Eh? Ni sikuwe hivyo.
Hai.
Nisaidie nini? Nisaidie ka ID pia hadi mimi nilikuwa naingianga nini?
Shika.
Nilikuwa naingianga kidato.
Hai. Hiyo si best.
Aya. Hizi ni gani? Hizi kusikia kwa kosi yetu hatukushonanga vitu kaa hizi.
Ulijua nini?
Asi mimi nakwambia tulikuwa tu tunashona, tunafundishwa tu basics.
Ah, okay.
Okay, hivi. Ni aje sasa?
Hai.
Maze mtu amekula mbuku si nini, si nionyeshe yeye. Imando hiyo ndangaje? Kama ikae tu juu sasa. Hii imetosha. Iko sawa.
Hai, ona venye sasa unairusha hapa surely. Sasa
Kwanza hii material tulikuwa tuna nini? Hii sasa mimi najua hata difference za materials, hii ilikuwa, hii ni silk. Tulikuwa so buni nini? Mimi hadi mimi ni tu nilikuwa nimecheza chini. Credentials niko nazo.
niliona hizo story zenyu. Nikaona venye watu wana think pale online. Sasa naambia venye watu wanaambia rudi Facebook. Nimeona reactions mob including ati 2023, 2025 aje, nikaona watasema post picha na classmate, post picha ukiwa daro.
And
Nimeona hiyo.
Mzee hata nilikuwa nataka, unajua sasa ni nini ndio nilikuwa nataka kujua. Hata nilikuwa na reach out kama mri wenye wamekuwa hapo MKU niwaulize kama washai kuona hapo area ama ni aje. Kwanza najua nikiuliza Gushodo siwezi kosa kujua, siwezi kosa kunipatia intelligence ya kutosha.
Oh my God.
Ulikuwa unaingianga huko, ulikuwa unaingianga ingianga?
Ah, niliingia tu one month, nikatoka nikarudi online. Ilikuwa noma. Sasa the most interesting bit is when you look at the comments, it tells you where we are as a society, how people think, and then how people conclude on the limit of their knowledge.
Ah, unajua shida ni historia yenye tumekuwa nayo as Kenya.
Yeah.
Unajua pia akina Waititu walikuwa hapa wakininingia hapa kidogo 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 kidogo, tukasikianga ndio huyo Mbuvi ndio huyo pia naye amepata yake. Sasa watu wamekuanga na doubts, unaona watu wamekuanga, tukasikia Sakaja ndio huyo yake, hata agenda kuichukua ndio huyo sasa anaendea juu.
Sakaja.
Unaona sasa hizo ni trust issues tuko nazo as a country. Unaona tunafaa kwa understood kwa sababu saa hii kidogo kidogo tumekuwa tunasikia sikia mambo hapa pale nini nini.
Yeah.
Yeah.
So the most that part I totally understand. But the most weird thing is today, leo, hii ni saa ngapi? Hii ni 10:34. Nikisha kuwa hapa, nimepigiwa na strange number. So sijasave hata hiyo number. So kuangalia napata uno msee mwenye alinisaidia kuenroll kwa shule.
Oh.
Unaona hii ni February, hapa ni February akinitumia whatever. I'll share with Shelton nini.
Hiyo ni 2023 hata.
Yeah, I'll share with Shelton the screenshot. So akiniambia select virtual, Dibel, portal first, login, select one of the units resources for notes, assignments, for cards. Yani alikuwa anani guide how niki enroll because when I went physical it was different. Nikaona pressure ni too much, nikasema siwezi come direct. Nilikuwa na park hivi hapo Tao, Moi Avenue. Nikishuka basi napata wasa boda wananingoja nini, alafu kuna soja mwingine alikuwa hapo, time ni kama leta ID. Niko na si nilikuwa hapa jana.
Jo.
Nini? So ID saa ingine umesahau. So nikaenda online. So the reasoning ya wasee ilikuwa na the way, one, people don't know that online classes actually exist. Yeah. And for many other colleges, not this one alone.
Yeah.
Then number two, I'm like, if you would question me going to school, then you're not my true fan. Because nilikuwa na post, hata nikifanya exam, nilikuwa na post.
Nilikuwa na post mpaka, "Hey, you are my coursemate." I'm like, so na imefika point now najaribu kujustify that nimesoma so that ni prove a point wanasema nimesoma.
Eh. Eh.
Iko tu sawa.
Eh, ati.
We kama unaona nimesoma iko tu sawa.
Eh.
We nunue yako, mimi ninunue yangu, tupatane mbele.
Eh. Eh.
Yeah. Because imefika point sasa, hapana, fanya, hapana, uh-uh. And then now another thing.
Ni nini lakini ni historia watu wamekuwa wakiunguza hapa nje.
Now, do you want to know the most weird thing?
Mm.
If I failed my course, do you know the way it would be news?
Mm. Aya, ingekuwa nini?
Ah, ameanguka.
Eh.
Eh, nini?
Eh.
And then aya, people don't understand that the course I was doing is what I do for daily.
Ni mambo mingi ako eh. Eh, eh. Mm.
Like, is this is what I do. So go study what you know. Kama unajua community development, sijakupoint, but yeah, somea hiyo.
Mm. Community. Eh.
Sasa unachukua sijui whatever double marks.
Mm. Juu eh.
Na unajua vizuri wewe na hesabu uko hivi, alafu unakimbia nayo.
Eh. Eh.
Aya, then
So unaweza ambia nini macomrades wamekaa 11 years huko miaka 7?
no.
Eh.
No, people stay in school for different reasons.
Mm.
Sana sana kwa ni school fee, saa ingine ni kukengeushwa na marafiki and a couple of things, msee amedefer.
Mm. Eh.
Mi siku defer one, sikukuwa na holiday. Mi nilikuwa namaliza kama nimeanza nyingine, namaliza same kama nimeanza nyingine.
Mm.
Mi sikuwa na break.
Mm. Mm.
Na that's the same I want to do my masters.
Mm.
God willing, I can do my masters in a year, within a year. Ama one year and a half.
Walai. Eh.
Yes, hakuna break, napiga break ya nini? Alafu tena ndo nalipa maziwa.
Sasa yote hiyo ID kama ija expire kumbe ni juu una round.
No.
Eh.
Si sana nataka I need to go back to school
Mm.
and then take back everything so that they clear you.
Mm.
Then now I register fresh now for masters. That's a very different level.
But mnafanya clearance hadi nini?
Si lazima urudishe kila kitu mpaka ID.
Oh.
Hiyo ID pia inarudisha.
Oh, aya. Eh.
Usiporudisha hiyo mazee inakuwa ni tricky. Yeah, so
Mm.
people stay in school for different reasons. So mi siwezi ambia msee, "Oh, unajua nini?" Mwingine sometimes ni school fees. Yeah, mwingine sometimes ni school fees.
Eh, kuna wenye ni school fees, mwingine aliolewa. Eh.
Kama mi unajua, by the way, do you know I nearly did not graduate?
Hii nini? Juu ya eh.
Sikuwa nimelipa 5,000. Ilikuwa 5,000 ya nini?
So sasa ungepelekwa hadi sasa tena hadi next year.
Walai tena. Kuna 5K siku, so walikuwa wameclear, alafu hapo tu fee balance haikuwa imekuwa cleared. Na mimi sikuwa nimejua, mimi nimeng'eda tu niko zile okay iko sawa.
Mm.
So baadaye ndo nacheki niambia kuna pesa huja clear hapa. Nika clear.
Mm.
Siko kwa line up.
We.
Last minute, yeah. So it happened. So wale wenye wanang'ang'ana maze comrades, endelea, usiache.
Mm. Mwendelea hivyo hivyo. Eh.
Yeah, hivyo tu. And then for other people who want to go back to school, I went back and I did it.
Mm. Mm.
Me from the street nini nimejirudisha, nikapiga. It takes consistency.
Ah, mazee umeniinspire hadi mimi mwenyewe usikia hadi mimi unajua mimi nilikuwa nimeapanga siwezi rudi, nilikuwa nimesema mimi hata kusoma hata kitu yote, yani kitu yote inahusu hata kufikiria sitaki. Lakini sasa naona pia inaweza ni kitu mzuri.
Pole pole tu, pole pole ukipata kidogo unalipa unasukuma, kama unafaa uchukue break, chukua ka break nini nini, but if you take a longer break it's very hard to go back.
Eh. Mm.
Unajua mimi nilikuwa narudi kwa shule na Jalas by the way. Hiyo ndo time nilikuwa narudi shule.
Mm.
Then tukaenda Daystar, yaka register, mimi nikaangalia hiyo fee nikasema nika delay kidogo.
Mm. Mm.
Akaenda siku alikuwa na graduate. Nikaangalia nikasema yo. Yani amepiga akaimaliza na graduate, nikajambia pia mimi narudi.
Yeah.
That's actually what made me go back.
Ukaje? Ah.
Kulikuwa Jalas, kulikuwa na nani?
Sonko.
Ah,
Sonko si alipiganga yake hapo pia hizo around hizo matime.
no, yeah, mimi sijui amesomea wapi, but mimi nasema nilikuwa narudi naye shule.
Mm. Oh. Eh, kidato eh.
Because akaniambia mpaka mimi nilikuwa naenda bro na ngoja Jalas kwa parking.
Mm.
Akimaliza namchukua, tunaenda malap nini, jota nilikuwa naangana naye. Bana na anasoma tu na mimi na idle tu hapo.
Ngumi tuko hapa mnapatana na wewe venye tu unapatana na wewe hapa na mimi sikuli mbuku.
Mpaka ka graduate jo.
Hebu acha kwanza nikule mbuku.
Ndio hiyo sasa.
Mimi kwa mniambia mtu anaweza soma online.
Yeah.
Ai nikipata na laptop ingine sitafuti mstiri.
So do an online course.
Sitafuti mtu wa kuuzia. Hiyo naiweka, nitaitumia.
Yeah.
Eh.
Take a course, take a short course online.
Mm. Mm.
Songa nayo. Na si lazima ikuwe degree, inaweza kuwa certificate, inaweza kuwa diploma.
Mm.
Whatever it is that you want to do, do it.
Mm. Yeah.
And then personally at the moment I did not need the degree.
Mm. Mm.
I don't think I need the degree because what I'm doing is skill based.
Mm. Mm.
Yeah, however, I did it for a very different reason altogether.
Yeah, man. Yeah, si ndio si ni ya kujiongezea tu knowledge.
Yeah.
Hata mimi si nitatafuta tu.
Yeah.
Mimi naendelea tu kutafuta kitu, nitapata kitu pia tutafanya na si ufanye by the ka graduate kwani utuiti ka form hivi graduation nini mam eh? Mukuchu.
Ah, lakini wewe uchora.
Do you know some people do graduation parties sometimes wanakuwa funded sometimes na parents, boyfriends, some of their girlfriends, some of their friends. Mimi kila kitu ni mimi.
Ah, uza hata tenje moja.
So niweke graduation party na nyinyi mnangoja salary ya December.
Uza hata tenje moja basi. Kanini tusikie poa graduation tuseme.
Niuze tenje niweke graduation party.
Si ndio hadi tusikie jo.
Bro, venye nimesikia pain ya kulipa hizo fee. By the way, I want to do a calculation of my fee by the way.
Yeah, tutafanya utaunzani utasikiaje poa sasa tukicelebrate huko ukiona huko tuna spin huko tuna kwanza sisi tuta cut cost. Sisi sasa ati tu tulete ati watu watupikia maneno kuspin, tuko na Davido hapa tutashikana hapo tufanye ma spinning 1 2 1 2 nini nini.
Oh.
Itakuwa cost effective bana. Ah, usikose kutuwekea form.
Oh. Niweke graduation party.
Tuweke ka graduation party kadogo tu.
Oh.
Invite only hata basi tutakuja ati wengi.
What if you are not invited?
Mi nao tujua nitafika. Mi nikisikia tu
Learned friends. Me, by the way, wanasemanga show me your friends, I tell you who you are. Me, I don't want to engage with people wenye hawajasoma.
Hata mimi nimekuanga tu hivyo, nimechoosingi pia mimi hadi mimi sahii pia mimi niko na standards. Mimi nataka pia mamuri wamesoma.
Oh. Okay.
Yeah, so our nini aligns with each other. Juu unaona mimi nikikaa mimi sijakula mbuku alafu nikae na watu wajakula mbuku, hakuna mahali naendelea.
Okay.
Sasa lazima nikae na watu wanakula mbuku ndio hadi mimi sasa nijaribu ku catch up nao, nijaribu kuinuka kidogo.
Okay. Okay.
Unaona? Yeah, so
All the best. Me, I thought ulikuwa umesoma. Venye uliambia sijui ulifanyanga sijui tailoring ukasema umegraduate from the school of hard knocks, the school of life. Nikajua ah, wewe pia ni mtu amesoma kumbe
Ai, si ai ulimwengu mimi hapo kwa ulimwengu nayo first class. First class honors. Kwa tunafanya graduation hii December bado.
ya ulimwengu.
Na Starehe Boys, eh?
Ya ulimwengu.
Yeah, School of Hard Knocks. Tunafanya graduation hii December hii.
Ah.
Graduation itakuwa ingine wazimu.
So mtu anapita aje huko?
Sasa si inalingana na experience yako ya street. Unacheki? So kama we ni msee, kama tuseme hujaingia cell, wewe umepass out, wewe unangojea graduation next year.
Oh.
Unacheki? Nani kama ushaingia cell, weza at least sasa kwanza si cell tu ya mtaani, especially industrial area. Kama ushaingia industrial area, wewe ni msee ako na second class. Unacheki? Sasa first class ni ya msee mwenyewe apart from kukaa ndani, ameenda hadi akaguzwa kamob. Unaona amepigwa kupigwa kamob hivi kidogo kidogo na akasurvive, ako na kident kia mob. First class honors.
Mob as in mob justice.
Mob justice.
Ukipigwa mob justice.
Kama ushaingia kwa street hivi ukapatana na mob justice hivi, umeguzaguzwa kawa umepasuka, uko na kialama mahali hivi. First class honors, hao ndio wana graduate sasa, hao ndio watu wenye tunaona graduate this time. Kama hujaingia nditini wewe hakuna ati usijiambie bado hata umeanza kidato wewe. Wewe bado hata wewe si first year.
Okay.
Kuna hiyo process.
Okay.
Mzee mwenye ashaikulwa mob vizuri sana hadi akawekwa taya, hadi akamwagiwa petroli, kiberiti ikaakishwa, alafu ndio manjegeo akaingia. Ah, huyo sasa, huyo hata tunampatia PhD tu direct, huyo ni professor, huyo tunamfanya anakuwa lecturer.
Uko na PhD.
Huyo atakuwa anatembea, yani huyo ni msee mwenye anapatiwa hata 21 gun salute akipita. Huyo ni kinara. Huyo sasa hao ndio watakuja sasa ku grace hiyo nini? Hao ndio watakuwa guest speakers kwa hiyo graduation.
Okay.
Watu wanafunzwa na ulimwengu graduation.
So yako ni gani?
Mimi, ai mimi niko na first class honors.
Oh, umepigwa mob.
Ai nishaiganda. Unasema nini wewe? Ai, nishaiganda.
Ni wapi dent?
Ndio nikuja unadhani kwani? Ah, mimi sikuguzangwa ile ati ilikuwa ati napigwa na masilaha butu. Ni ile design area yenye nilikuwa nimeenda kumurikisha, ilikuwa area yenye najulikana. So nilikuwa naguzwa kale ka discipline tu kakunipea adabu, unacheki, lakini haikuanga ati ile ingekuwa ati ni area tofauti ati nimeenda area sijulikani, ingekuwa kidogo mambo yangu ilishanga hivyo.
Kwa kupea adabu. Oh. Okay.
Kwanza ni kwa nini nakuanga ati mimi nakuanga serious hivyo na story ya SHA? Ai, hakuna youth mtaani ana SHA. Juu anaweza enda hivi usikie jo ameguzaguzwa, alienda mahali hivi. Kuna wengine hata sikutaka, kuna mwingine tu sura yenyewe tu inaweza muuza tu, anaweza enda tu hivi.
Sura na hitilafu zako.
Inakaa tu hitilafu zako usikie ameguzaguzwa hapo sasa. Ni poa sasa wasio na kwa wamejipanga.
Okay. All the best. However, congratulations to all my fellow graduates and graduates, mazee. We did it. Now let's not stop there. Yeah, sasa mimi naanza masters. Na ndio hii nimewambia tena. Tena ni graduate tena mseme, oh, Yeah.
Huyo master alifanya saa ngapi?
Wacha tuende sahi, wacha sahi sasa tuende tununue masters.
Ye master alifanya saa ngapi?
Yeah, tumeanza kuichangia sahi.
Eh.
Yeah.
Ah, hapo lakini sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Yep. Yeah.
Sasa iwe sasa hii ukiamua pale mwende mnini pale 2027 na kuna watu watakutoa mbio sasa. Wewe sasa uko on the safe side.
Ah, 2027, no. No, not my plan.
2032.
Maybe.
Eh, wakifika huko sasa unaona sasa watakutoa mbio kama
Yeah. Sikujua watu wanaweza umwa hivyo na first class.
you know Ha?
Kwanza first class. Guy.
Ai, lakini wewe lazima ungeiwahi juu.
Nimeona
Ungekosaje first class? Si wewe watu wenye umerudi nao, wewe watu wenye ulikuwa unafaa kusoma nao kidato si ilikuwa back then. Wewe umekuja baadaye. So sasa unaona ungekosa first class pia ingekuwa ngori.
my friend.
Lazima hiyo first class ungeipiga.
Kartelo. Kartelo.
Hiyo first class lazima ungeinyorosha juu ingekuwa manzeni ni kubwa sana ati ukose kuichapanisha na saa hizo una nini nini.
Yeah. Yeah, ingekuwa itilafu.
Eh, jo. Ingekuwa itilafu jo.
Ati pia mimi natoka tu hapo pia na
Jo.
but it's fine. Iko tu sawa. Sasa tuanze, but sijui nifanye masters nini. I don't know what I should do. Yeah. But let me figure it out. Let me figure it out nione kuna kwani hii zip mshaharibu jamani. We? Unajua hizi ni pilo za wenyewe.
Ishaharibika, si wacha niingie nao mtaa.
Yeah, wewe.
Si kwa nini sasa?
Wewe unapendanga tu ukiona tu kitu tu niingie nao mtaa. Nyumba yako niko sure na vitu mingi sana you don't even need.
Si ndio unaona watu wa ghetto tunatembeanga na kabag empty ka nini? Ndio tu boy wa ghetto amekutokezea tu na kabag empty tu ako tao.
Wanabag tu kwa mgongo tu.
Kabag tu tao tu ka empty tu anaingia ingia tu machoche tu.
Amera. Hiyo bag ni ya Mungu leta.
Na kana kitu au kabagiko. Ai.
But akirudi mtaani. Haya, I have a video by the way of men just being men and being happy. Check out this video.
Vikwazo vimewekwa kwenye njia yangu mimi, ndiyo mipaka ya mafanikio. Yesu wangu ivunje Bwana, ivunje baraka zako, ivunje Bwana, ivunje Yesu wangu ivunje Bwana, ivunje baraka zako, ivunje Bwana, nifanikiwe.
We, umeona hiyo furaha?
Ah, wanaume wanakuanga hivyo. Wanaume wakiwa peke yao tu hivyo wanakuanga very peaceful.
Yeah. Yeah.
Kwanza ni kama Adam saa zile before mbavu itolewe unadhani alikuwa anajinaisa aje? Ah. Hiyo times walikuwa kwanza ni akine hadi akipatia wanyama jina unafikiri kuna mnyama alikuwa na ati wako na chuki na yeye.
Pure niceness.
Hakuna mnyama alikuwa hadi na chuki na yeye.
Eh.
Anakuja wanatulia tu anaambia wewe utaitwa ng'ombe. Wewe bukuja utaitwa simba, wewe nitakuita nguruwe. Yaani wote wako tu sawa hapo na yeye.
Ti wenda kuita simba, wenda kuita nguruwe.
Wewe nitakuita nguruwe, wewe nitakuita twiga. Imagine huyo jango before amalize kupatia wanyama wote majina, unafikiri alikuwa amekaa na peace aje before awa ine wanyama wote wenye wako tudogo na tukubwa hadi odede. Anazipatianga tu jina tu, anaanga tu maneno, hata akulangi matunda, ananga temptations, ananga no, hadi jaja alikuwa anamtembelea.
By the way.
Ukisoma soma hapo Genesis utasikia kuna venye jaja alikuwa anatokezea Adam hadi majioni anamwambia, "Ah, ni aje morio wangu, uko fiti. Mazee mimi napitia pitia, unaendeleaje? Matunda zinakubamba, una name wanyama, unazipatia wanyama majina majina. Wewe jiba." Lakini mahali penye mbavu ilitolewa hivi, jangu ndio huyo kidogo kidogo washakosana na nyoka, sijui ashafanya blanda yenye alikuwa ameambiwa asifanye. Kidogo kidogo ndio ashaanza kujiwekelea mangori za kushona nguo. Na unajua alikuwa anakanga hivyo tu hivyo tu hata kuoga aogi, apigi ndio sasa mapresha.
Kuoga ogi, kupiga luku apigi, luku.
Sapri. Ndio ashaanza kuambiwa sasa hata utakuwa unakula hii matunda utakuwa unajilimia. Ngori zikaanza hapo.
Unajua hata luku Adam alikuwa anapiga ilikuwa juu ya gushodo.
Si ilikuwa juu ya kushoto?
Bila gushodo Adam hakuwa anapiga luku.
Alikuwa anapiga luku.
After gushodo ndio, oh, nimerealize niko ndethe.
Nikondeze kidogo kidogo akambo hii matunda nilikuwa nakupea free, hautakuwa unaikula free, utakuwa unalima, utakuwa una sweat. Ona ngori yenye alijiwekelea. Sasa tuko hapa hivi man, tunang'ang'ananga kila siku tunapiga kazi. Unaona? Juu
Mambo imekuwa mingi.
na ni ngori sana. Wanaume lakini hata wakiwa peke yao, unajua wanaume ni watu wanaweza create joy out of nothing.
Yeah.
Difference ya dem na boy ni dem lazima kukuwe na something inaendelea saa zingine ndio anataka tu kusikia kuna something inaendelea. Lakini boy hadi anaweza tu chill mahali hivi without nothing going on.
And they are okay.
Na atulie tu.
Hana ngori.
Na ana ngori man.
Ona venye wamefurahi.
Ah, sio amefurahi. Lakini pia kitu yenye inafanya wafurahi zaidi ni chapo. Chapo ziko na furaha, chapo ziko source of joy.
Oh.
Chapo.
Source of happiness.
Chapo ni source of happiness. Jua wala inaweza kuwa
Wanasema money can't buy happiness, but money can buy chapo.
money can buy chapo.
And chapo is happiness.
Ah, chapo pure niceness.
So money is equals to kwanza ukipata zile za round, alafu zimeungwa kidogo ziko brown brown, alafu tu dot tuko evenly distributed.
Pure niceness. Tuko jo.
Alafu kachapo kako na layers.
Ah.
Ile unaweza toa layer ya juu, unaweza, ai.
Ah, chapo. Unajua chapo, bado hata nikwambia chapo inabambanga. Kwanza wanaume, chapo inatufanyanga happy sana. Wewe tukiwa dogo, siku ya Christmas ungeona kijana nje. Ati kipi kinacheza.
Oh, by the way. Si kijana, sema mimi. Naenda nikifanya nini nje?
Mimi hata ningekuwa nje.
Mimi kusonga nacheza na majirani.
Ati kwa majirani ati unapata hivi unapatana hivi na barabara iko empty.
Ndio mtu ombe chapo. Steve, kuja tucheze. Ah, ah.
Ah ah.
Kwa nini tunapika chapo?
Hadi siku ya chapo ulikuwa unabishana na mokoro kuoga. Ati sijui ati kaa hizi siku zingine ati venye anakwambianga ati oga unaanza kubishana.
Ah, ah, ah. Aje munaanzia wapi?
Unaamka hizi siku zingine ulikuwa unaoganga alafu una uogi vitu unabakisha kinini hapa. Kipachi hivi hapa kimeparara hivi unakuja.
Hauko naibakisha.
Ni kupiga umepiga hivi maji.
Well, ni oversight.
Manze nilikuwa naingia hivi manze nimetoka kwa bafu alafu niko na kimatope hapa.
Inaitwa passport.
Kimatope bado kimekaa hapa. Na umeoga eh. Na hii ni nini? Jo ilikuwa ngori. Sasa imagine lakini siku ya Krisi, siku ya manjavati ungepata msee ati anabishana hadi kupiga ngasha.
Yeah. Of course, of course.
So chapo ni national treasure. Chapo ni national treasure. Chapo zinafanyanga tukue happy sana.
Yeah.
Juu kasa asi hata unacheki Christmas hata upike anything else. Hata ulete kuku, sijui ulete, sijui chinje ng'ombe, sijui ufanye nini, hizo vitu zote hazita make sense kama hakuna chapo.
Chinja ng'ombe, fanya nini bila chapo? Chapo has to be there.
Lazima number one, yani focus ni chapo.
Yes.
So njavati pia zinatufanyanga happy. Hizi ni source of happiness. Hata sidhani kuna the only other thing inaweza leta happiness hivyo apart from chapo, labda taxi, labda jaba.
Wow. You had to sneak in jaba in a conversation for chapati.
Jaba tu na chapo ndio zina.
Sasa jaba,
See, those are the two main sources of happiness. Kwani nini inaweza kupatia happiness?
that's for you ama for everybody?
For everyone.
No, for me it's not.
Ni juu hujatry. Sasa unajua kama hujatry utasema ati si for everyone. Sikia.
For me, huh?
Vitu zingine hawezi, wala huwezi elewa.
So for me, niulize mi source of happiness ni nini nikwambie?
Au yeah. Sina siwe na ng'am. Najua wewe umeexpand nini bado inaitwa ngaje categories ni kibao. Lakini hata nikwambie kanjing, hakuna kitu after chapo utamu.
Ni frumbanya.
Ah, mafurumbanya unaekaje mafurumbanya mbele ya jaba surely?
Eh?
Mafurumbanya aje mbele ya jaba?
Si chapo, frumbanya alafu jaba. Ah, eh.
Chapo, jaba ama jabo na chapo na jaba tie.
Eh.
Zimetie. Number 1. Juu hawezi enda uache ingine.
Eh. Aya, frumbanya.
Juu mimi after kukula chapo hivi nishibe.
Eh.
The next thing unajua nafanya ni nini? Ni kuendea kajaba. After nimekula chapo hivi nimesikia poa. The next thing sasa naendea kanjini. So
Mi nikula chapo hivi nikasikia pona jua the next thing inaenda nini? Ama mi nikipata frumbanya nikafurahi unajua the next thing inaenda nini?
Lakini wewe unaweza kadi mafurumbanya mbele ya chapo wewe.
Si ndio hiyo?
Wewe unaweza pata mafurumbanya uache chapati. Ayo sikusia. Usiweke au una overrate mafurumbanya wewe. Usi overrate mafurumbanya.
Sasa frumbanya, so the chain, the food chain inakaa hivi.
Hapana. Hapana, mafurumbanya hata ziko top 5.
Ah!
Mafurumbanya hata ziko top 5.
Hi! Why are you gay?
Hapana, mafurumbanya after furumbanya bado, furumbanya bado hata hii.
Frumbanya iko top 5. Ha, Buddha. Kartelo, are you fine?
Yes, I'm okay.
Uko sure?
Kwanza unaona hata ukienda hiyo namba, unachiki kwanza ukishashika hiyo namba, si nimekwambia namba 2 ni jaba.
Eh.
Ukishashika jaba, hautaki kitu kingine yoyote kwa hiyo list.
Eh.
Ni hivyo, yani wewe ni hivyo kabisa, yani umemalizana na hiyo ngori.
Now that's the problem. That is a problem.
Problem gani? Wewe unajua ina saving aje msee kutoka kwa mambo mingi wewe kajaba.
Mambo mingi gani?
Unajua kama sasa yani you don't waste time mingi ukihave unnecessary conversation kwa sababu kuna conversations ndani first of all. Unacheki conversations very within.
Within. So basically you are losing it.
Not losing it. Unaongea na acha nikwambie.
Unajiongelesha. It's called losing it.
Si kujiongelesha. Kwani mtu kwa mind yake nani ananga kasauti kanaongea? Si kila mtu akona kasauti kanaongea. Sasa mimi piga story na yako. Au kasauti kenye kuna kasauti kenye kau kubongesha.
Okay.
Unacheki? Sasa namba 2 ukishafika hapo kwa jaba, there is no other thing you need. Unasahau hizo vitu zingine zote. Sasa si lazima uende vacation, si lazima uende sijui wapi, si lazima uende swimo ama mafurumbanya. Yaani wewe tu jaba ukishafika after chapo jaba, bas. Kwisha hapo. Unamalizia hiyo riba hapo.
Okay. Sasa frumbanya, chapo. Then ukipata frumbanya alafu pate chapo. Hata hizo zingine zote.
Hizo zingine zote ama utaenda mafurumbanya alafu chapo alafu rudi kwa mafurumbanya.
Ai! Of course. But zingine unaweza piga furumbanya na chapo at the same time.
Ai, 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 ai.
Hey.
Mi mafurumbanya labda after nimetema. Ai, taxi nikishuka sasa.
Ai. Ah.
Lakini
No wonder mnagongewa.
jaba to the universe.
Now, speaking of mafrumbanya, did you see the research about the amount of HIV that is circulating around?
Inatembea.
Bro, ni noma.
Inatembea.
Ni noma. And this is from me to all the young people out there.
Kula jaba okoa maisha. Basi. Mimi nakwambia hiyo mambo ati mnasema ati sijui virusi zinatembea tembea hapa hivi kidogo kidogo. Jaba itaokoa Eh?
Umesema mtu hapati virusi kwa jaba. Umesema mtu hapati virusi kwa jaba.
Ah, upate virusi kwa jaba.
Eh.
Ushachukua kako kajaba hivi, ushachukua tu tools hivi.
Eh.
Ai, mafurumba hata hutaki kusikia ati yo nini. Wewe unataka tu your own space.
Eh.
Wewe unataka tu wewe tu, unataka tu wewe tu.
Okay.
Unacheki?
Well, the message has been distorted.
Inatembea. Eh.
That was not the message, but I think it works. Yeah.
Eh.
So unaona ABCs. ABCs inakuwa abstain, be faithful, and then C is condoms. So inafaa ikuwe ABCJ.
Yeah.
So abstain, be faithful, condoms, jaba.
Abstain.
I mean the J ABCs.
Bas.
So jaba, abstain.
Jaba. Abstain. Lakini hata na mambo mingi jaba.
Sema tu J.
Ukishakula jaba uta abstain. Walai, ukishakula na uta need condoms, na uta need kukuwa faithful.
Na uta need condoms. Na uta need kuwa faithful. Eh.
Juu jaba, yani ukishakula jaba, hizo zote sahau.
Yeah. Okay.
Hizo vitu zote zingine unasahau.
Sawa. So basically tuseme hivi. ABCs tumechange ni J.
Sasa ni J.
Ngoja na niulize, jaba juice inafanya the same thing?
Ah ah. Shida ya jaba juice, unajua jaba yukuwa kama flight. Jaba yukuwa kama flight. Like sasa ile nimechukua sasa, tuseme nimekuja na kajaba kangu sasa nimekaeka hapa.
Yeah.
Nimechukua matawi mbili za kwanza, nimezisunda na kanjugu.
Yeah. Yeah.
Hiyo sasa ni kama niko Syokimau. Naenda JKIA.
Oh, okay.
By the time sasa namaliza 30 minutes, kataxi kameanza kuform, nishaingia ndege, niko kwa Qatar Airways. Unanipata? By 1 hour flight isha take off. Unanipata?
Uko 30,000 feet.
Niko 30,000 feet. Sasa ndio najongea huko, naingia Somalia hivi, napita hivi kwa airspace ya Ethiopia. Unacheki? Sasa by the time nashikisha jaba for 6 hours,
Eh.
nilishafika JF Kennedy Airport, nikashuka, nikaingia choche, nikaingia O Block, nikaingia wapi, nikaingia choche zote, nikaingia Chicago, nikaingia. Sasa mimi nilishafika.
Mtu anachana for 6 hours.
Ah, hii 6 hours, 6 hours. 6 hours ni minimum.
Si nicheze golf. What am I doing seated down in one position for 6 hours?
Ah, kwani lazima ukuwe ati uko seated position? Kwanza si jaba sasa yu daingi saa zile unafanya vitu. Jaba pia itakangi jaba hii ya kukaa idle hivi. Jaribu vitu zenye unafanyanga normally on a normal day ukiwa sasa na taxi.
Naweza chana nikicheza golf.
But ya, sasa ya, kwa sasa hiyo ndio wewe unafaa unitaje huko siku moja nikuje nikiwa taxi huko. Ah. Unaona nikina inaweza dai aje? Wacha nikwambie jaba si ati jaba unajua unaweza ikula ukiendeleanga na vitu. Jaba si kitu ati ya kukufanya ustop.
Okay. Okay.
Uko na duka, unataka hiyo duka yako usifungange mapema, unataka uifungange saa 7, utarget watu wa late night. Kamzozo.
Nayo nayo.
Eh.
Speaking of jaba na duka. Ule nani? Anaitwaje ule anakuwa na duka ule watu wanasemanga wadai customers wakinunua.
Tony Mpole.
Ati wanaonanga hata kibuy vitu kwa duka ya Tony.
Manze, ukisikia ameanza content creation na kuna watu wananunua hapo manze.
Na Tony anasemanga hata mimi sitaki hata mnunue. Mimi nataka. In case you don't know, Tony Mpole ndio huyu ako hapa.
Alafu it should be noted that kuanzia leo na kuendelea hatuna masaa ya kukunywa pombe ati mpaka tugoje sijui saa 11. Kwa nini? Na hakuna kazi tuenda kufanya. Kwa hivyo ukisikia kunywa pombe asubuhi sawa, ukisikia kiu saa 8 sawa, ukisikia jioni sawa, kwa sababu hatuna kazi tunafanya. Kwa nini tugoje mpaka saa sijui saa 11 ya nini?
Yeah, he's also another very funny guy.
Eh. Duka inakuanga place poa pia yuko place poa ya kupass time.
Yeah. Okay. I am moving on. We have a video here that I want you to watch first, then we talk about it.
Hello. On behalf of my 11 co-wives, we are 11 in number. I'm going to read the tribute But before doing so, I would like to invite my co-wives to join me on stage as we honor our chair, our mother, and our love. Kindly come.
Check. Bau bangi beyite na bamo batia bamo be safari bamo bati Kenya.
Sylvia, Sylvia. Sylvia, kindly come, Sylvia.
Cynthia Otiwa, Cynthia ako wapi? Ibe no batano. Kiri 11 beye no batano. Ntabwira ntomurume wikamia. Ntomurume wikamia. Cynthia kuja haraka haraka.
Yeah, bring her, bring her here.
Cynthia hakuwa amevaa viatu, acha avae viatu. Ehe. Ndio eya eya ene nteto. Ene nteto. Ene nteto. Ah, ndio makofi makofi sana. Cynthia ndio huyo. Wale wengine wako Malaysia, wengine hawako Kenya, lakini wale wako tunakaribisha. Toto wakaribisha. Cynthia wacha apande. Yes, asante sana. Karibu, you can proceed, chair lady.
As you can see, our husband is doing a good job. There is no petite between us.
All right, there you go. Jamaa ni polygamist. Bibi 11.
One, moja, mbili, tatu, nne, 11.
Football team. Football team, bro.
Ah, la, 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 la. Ah, wewe na yeye pia anasikia.
Yes. That is the future we are striving for.
We are advocating for.
We are advocating and we are looking forward to.
Lakini ujango ako ngima.
Ah, ko bread.
Ako ngima. Kama mmoja kama yuko ngima hadi mmoja anakushinda.
Yeah. Hey, hey, hey.
Mmoja tu ngima. Hii story yote tu ni ngima kwa sababu unajua nini?
Do, maziwa.
Unaona mwanaume sasa zile uko na dem. Dem anahitaji attention yako na presence yako.
Yes.
So sasa zile huwezi offer hiyo presence, ngima inafaa inakushikilia.
Yes.
Unacheki?
Money compensates your absence.
So sasa huwezi kuwa na watu 11 na huwezi na wote wanahitaji time yako, attention, wanahitaji bado kuprovidiwa nini, wanahitaji sijui kubaiwa nini ABCD.
Yes.
Ah, itakuwa ngori. Lazima ngima ikushikilie.
Yep.
So sasa zile uyuko sijui umeenda wapi, umeenda kwa kagushodo hivi kama huyu mzai labda hivi, kuna unaweza pata hadi yeye bado ako na nini bado, si ati amemalizia hapo
I don't know what you're talking about.
bado pia bado labda anapanga kuendeleza.
Mimi sitaki noma na wives wake 11. Wewe umeona venye wanakaa?
Oh yeah. Kwanza huyu mzai amewekelea kazi.
Na ako na type.
Huyu mzai amewekelea kazi.
Kona type. Umeona dem amekonda hapo?
Hakuna anaku. Huyo mimi ujangu ako ngima. Juu
Na unasikia wengine wako Malaysia, wengine wako wapi?
umenihata. Umenihata, acha nikuweke kwanza ngima hapo kwanza
Au hata haitishi. Kuna wengine hawaitishangwi.
Jo, atiweka tu hivi ngima sasa unacheki akisikia hata kama yuko karibu kushodo anajua hata kama hajakuja miezi 11 kwangu, so tu assume ana taking one month kila area.
Yes.
Unaona atakuwa nini? Atakuwa
One month is a lot of time.
si a lot of time. Si anaweza zunguka hivyo kaa chama. Like kila mtu ako na namba. Ikianza mwaka, mwisho wa mwaka mnazungusha hivi na unajua kaa chama hivi mnaweka namba 1 up to 11 mnafanya hivi alafu kila mtu anachagua random.
I think mtu anaendanga depending on mood. Ukitaka kaa, kuna siku nataka tu panganga, kuna ule wife anakuwa na mdomo. Najipeleka, kuna kidemi ni Kartelo. Unajua kuna version ya demu yenye ni wewe.
Yeah, kuna.
Hapa tu. So kuna hiyo. Ukitaka kukula kuna version ya demu yenye Dappa man.
Unajua huyu kuna
Ukitaka graduate kuna version ya
ukitaka kwenda kuongea mambo ya masomo kwa pale ma theory hapo.
Umenipata? Kuna ule mwenye pia una reason naye. So unaendanga na mood tu. Lakini kama kuna 11, I think 3 times a month iko sawa. So nalala kwako siku tatu, siku tatu kwa mwingine, siku tatu kwa mwingine, siku tatu kwa mwingine. Nikimaliza mwezi imeisha nimeround.
3 itakuwa poa, zitakuwa ngumu kwa sababu 3 inamaanisha kila mahali unaenda ukiwa una demand ukuwe energy yako iko fresh after every 3 days.
Kuna mmoja anakula mbili. Si unapiga the first day?
Lakini mwezi utajipa, ukimaliza kwa huu mwezi, wiki ya mwisho utaitumia ku-reenergize nini, ndio ukienda pale pengine tena uende utake time fiti nini.
Si siku ya kwanza ndo unapanga kazi, then you have 2 days to relax.
Oh, eh.
Then ukienda kwa mwingine siku ya kwanza unapanga kazi, jioni ndo siku excitement. Unajua mkana msee siku ya pili ya tatu mnaanza kuboekeana.
Ni kweli eh.
Oh my God, baby you are back, nini nini hiyo siku. Then I jump to the next hivyo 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 hivyo.
Una ni master.
Huo ni Otero.
Hii ni descendants wa Suleimani.
Yes.
Maana unajua Solomon alipiganga harusi every day for 4 years, kila siku straight. Kwani bibi so saba na mwaka siko na 365. Inamaanisha alipiga harusi Daily, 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 daily hadi miaka for like 3 years hivi.
You know you can do harusi moja imebeba wase kadhaa.
Ah, sidhani alikuwa anawakusanya ati pamoja.
Udhani.
Sidhani alikuwa anawakusanya pamoja.
Ulikuwepo?
Ah, si, mimi nimesoma, mimi mwanatheolojia.
Ulikuwepo? Okay.
Eh, mimi
Okay. Haya, kuna video ya comrade mwingine hapa pia akigraduate, mazee, hebu cheki video. Yeah, I saw the video, it broke my heart. So the story is there was nobody to celebrate her on a big day.
Yaani hakuna mtu alitoa. Sasa hizo ni gani sasa?
Yeah. It was a very
Saa zingine pia familia inaweza kuwa na memory pia nadhani.
No. Mam, nini nakwanga mingi. Me, I don't even blame the family. You never know the reason. You know some
Ah, kunaweza jitokezea pia beta mjango mmoja. Maybe useme wako wengi.
uh-uh. No. It might not have been intentional. You know, mi wanaona sana wazazi wengi wenye wana struggle kulipia watoi wao kampo nini. Alafu mtoi bana anacheza na masomo na mother koma anauza manyanya, analimia wasee, anafua, mzae sijui anafanya maremare mjengo, na mzee ako huku Nairobi mazee ana set mazee, ana apply pressure, anakunywa pombe mazee, anapiga sherehe.
Anafua. Maze.
Yaani hujui sacrifice yao wazae wamepiga.
Jo, maze kaza kaa unaonanga watu sana uza pencil mjini man, unaniambia before ukafunge ujaze fees ya kampo man.
Yeah. Hizo sasa. Yep.
Eh, ngori.
So unapata labda wazae pia wange afford fare ya kukam. Yaani tumekusort mazee, umejipanga, umenini nini mazee, pambana. Wengine pia wanakasirikanga wazae wao wasipowatumia do ya maintenance. Sasa hiyo mzae pia ana. Mzae mokoro hawana.
Jo.
Mam, nimelala njaa mazee, mam nitumie do nateseka. Pia hawana. Alafu mzee kama huyo anakama anaomoka then anasahau mokoro na anasahau mzae.
Ah, bamba mbaya.
So kama udem, there might be a lot of things that are happening. I don't know the story, but it can't just be intentional that parents ama family wamesema tu haezi come. Mambo inakuanga ni most.
Ni walai. Alafu pia lakini mimi namhurumia kwa sababu unacheki hiyo heartbreak yenye amepata hiyo siku inaweza mchange maisha yake yote.
Mambo inakuanga ni most. Yeah.
Unajua kuna vitu zi happen yanga msee moja tu, siku kitu inakuja inakuhappenia siku moja ina change the person ulikuwa, ina change personality yako for good.
Yes. True.
Unaweza pata hivi kuna mwanko unakuwa umewekea lawama ati yeye mwanko wangu anakuwa na pesa na hata saidia mtu. Unaweza pata labda kuna siku walai aliumianga akiwa kijana na kuna mtu alikuja, so ikachanging personality yake.
Na hakuna mtu alikam through. Yes.
Unaweza sikia msee fulani, msee mbona anakuanga msee mwenye akuangi msocial hivi. Kumbe mazee kuna time labda alikuwa msocial alafu kitu moja ikachangingi.
Akatendwa.
Si ndio? Kwa nini kama wanaume wengi unasikia wakiblamiwa wakiambiwa ati sijui ni watu nini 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 nini. Wanaume wengi ni watu loving, ni watu loyal.
Yeah.
Lakini unapatanga watu walikuja kuharibu hesabu ni first love. First love wa watu wengi by the way waliwachangingi for good. Unapata huyu msee mbeleni alikuwa tu msee mfiti mwenye anaweza penda mtu na akuwe loyal kwake na akuwe nini.
Hiyo ni ukweli.
Lakini first love akakuja akamfanyianga kitu na kutoka hapo na hapo na hapo kijana wetu hajaitaka kukua tena sasa ati hajaitaka kupenda tena, amekuwa kichwa mbaya.
I agree with you. Hajaitaka kupenda tena. Yeah.
Nizo kwanza ma first love lakini waufunza.
Amekuwa kichwa mbaya sana. Ma first love wakwende.
First love nikawa nakuanga rite of passage. Si ndio? Wanakuwa kama rite of passage. Juu wala juu na hiyo uko wewe ni simple, hata watu unaanga hata ni mtu unaweza beba flowers.
Yeah. Yeah. Imagine. Alafu best friend yako anapita na yeye.
Sasa kutoka hapo mtu anakuwa mnyama, mnashindwa sasa huyu jango ni nini manzi anakuanga hivi ya.
Wakwende. Yeah. Mbona oi? Yeah.
Unashindwa ni nini jango?
Ni nini? First love.
Ma first love manze jo.
Wakwende ni mamwere.
Ukisikia wewe ni first love wa mtu tafadhali jua maisha ya huyo msee ina depend on wewe.
Kwenda.
Na si maisha yake peke yake, hadi watu wenye anapatana nao in future.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu unaweza mfanyia kitu ikuwe psychological ni mbaya, ikuwe hadi manze ataenda kuharibia watu wengine pia maisha huko mbele.
Yeah. Yeah.
Jo.
Wakwende.
Ah, wako waishie na huko man. Ma first love hufanya watu mbaya sana.
Do you know that is why by the way wana fear. So, okay. Hey, wacha tu niseme, but I'm sure watu wataichukua.
Ah,
Unajua watu wanachukulianga vitu venye wanaichukulia. Iko tu sawa. I don't date virgins.
Rada.
Si first love.
Oh,
First love. That is why sana sana ukiwa between 20 to 23, 24, tricky.
Ni ngori.
Ah, kwangu ni tricky. Tricky, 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 tricky. But hatuko 25, 26, 27, 29, 50.
27 kwenda hivyo 30, 50, 60.
The higher you go, the cooler it becomes.
Eh. The cooler it becomes.
Hiyo kitu ni ukweli. Bro, utapata dem ametoka kampo ama kokole nini, alafu akumeet. And then window first love.
Wewe kuwe first love.
Then some break. Then dem akupende. Na kumbe bro hata uko serious na yeye manze. Wewe sasa una focus on life yako and whatever, na yeye amekuangalia anasema mimi huyu ndiye ananioa.
Manze niko.
Imagine dem ako 19, 20, 21, 22, 23. Mali hapo bado haja experience life, but amemeet Kartelo akasema sasa mimi Kartelo ndio sasa ndo mwisho.
Hapa ndio nimewekelea yote.
Wallahi amewekelea Kartelo naweza hiyo nako zile za ai mimi hapa sioni whatever, because pia unapata hiyo age pia ajui a lot of things.
Ni kweli eh.
And the most sad bit is normally sometimes you meet some 20 year olds, 21, 22, 23, anasema niko 23 lakini niko mature. Like, come on, bruh. What do you mean uko 23 but uko how do you get mature na uko 21, 22, 23?
Jo eh.
Maturity comes with age.
Ah, lakini kuna yenye anaweza kuwa inalingana unatembea na nani.
No. It's just that you might not behave the way your age mates are behaving. It does not mean you are mature. The fact that mamori wako anaenda clubbing na wendi clubbing haimaanishi wewe ni mature. Even in our age, unapata mimi na kwa mature mimi siendangi clubbing. No, sometimes hauna tu resources. Ama una mabeshte wa kwenda nao clubbing, ama it's just not your preference.
Jo. Si vako zako.
Maturity is a very different thing. It's just like wisdom. You can't be wise if you've not gathered experience.
Yes.
Ati mazee, mimi usinione niko 21, mimi niko 21 lakini na think kama 26 year old.
Ni
How do you know you think kama 26 year old na hujaikuwa 26 year old?
Jo hawezi.
Kwani uko reincarnated?
Hawezi. Kama hadi Nyashinski mwenyewe alikuwa anajaribu kuomba nipe ujana na nini ya ujana na akili ya mzee.
So
Anaiomba, unaomba nipe akili ya mzee juu hauwezi ipata.
anaiomba na ni Nyashinski. Yep. So it takes time. When you meet the young ladies, even young boys, people are learning. Na ukikuwa hapo wewe ndio uko na umechukua advantage, then ukama heartbreak. Sasa unasikia story ya my first love.
Umemharibu. First love huharibingi.
Bro, unapatanga
First love ndio wako responsible for watu kuwa magaidi huku nje. Juu sasa mtu alikuwa
yes, unapata sasa udem anaroll na wazae.
Anaanza kusema oh, vijana wadogo walinivunja moyo sijui.
Ya vijana wadogo hata mimi sipendi venye wana thinkingi. Wana thinkingi. By the way, sana sana mademu wako 21, unapata na watu kama mimi. Watu wako 35, 30, 29, ati my age mates wangu. Mimi I don't date my age mates. Uko like young girl. What do you mean you don't date? Si ndio hao? Uko na miaka ngapi? 20, si ndio hao? Unaona amekaa kando ya nani? Mzaa yako 45.
Ndio ule mzae nini? Jamaa kwa na ile ID laminated. Unajua zile ID laminated.
Yes.
Yeah.
Huyu mzee ako na idea black and white.
Like hata haizi angalia hivi side ya Nick. Ai ma 25, ma 23. Ah.
Ndio hiyo.
Eh.
Inakuanga hivyo. Sasa hiyo time hiyo sana feel ati because anatembea na wazee ati ako more mature.
Kumbe anapata hadi hao wazee wengine pia hadi hao pia ati hata pia ati kuna timu venye wana hata wazee bado hadi hao wanatafuta form.
Hakuna kitu kama wallahi.
Ah, ni ngori sana.
Nakwambia, just know that even stupid people grow old.
Jo.
Ati mimi nachena na wazee so I'm wise. Labda wazee unatembea nao ni wale wa mafala walizeeka.
Jo walizeeka.
Haya.
So ukijua wewe ni first love wa mtu, tafadhali usimfanye mbaya juu nyinyi ndio mnaharibu society.
Yes. First love hapo ndio sababu inachemka.
Hadi mimi niliharibiwa na first love.
Yes. First love is what conditions the rest of their lives.
Yes.
Unapata msee anasemanga, ai mimi siwezi trust nini. Kama mimi kutrust magushodo. First love wangu ali akwende. Unakumbuka first love wako?
Mbato yoyo. Eh?
Unakumbuka first love wako?
Jo.
Akwende.
Mbato yoyo. Mbato yoyo. Mbato yoyo.
Yeah. So inakuanga hivyo.
Jo.
Hebu let us know in the comment section what your first love did.
Uliniharibu sana wewe. Ulifanya I was a very innocent young man.
Yeah.
Mbato yoyo.
Mbato yoyo ni nini?
Mbato yoyo ni kaa tusema kwenda huko tu ni Mbato yoyo.
Oh, mbato yoyo. Me hata my first, my second and my third mbato yoyo. And then the most weird thing is, mzee umependa, you never see it coming.
Auionange.
Bro, you never see it coming. Una alafu usiatbrekiwa na mtu mzee kukuliko. Juzi unapata I loved you as a mother.
Alafu
Ati, yani mpaka mzee, wazee hawana huruma.
mazee wazee yani mazee ahurumii the younger generation.
Bana, I loved you as a mother. I couldn't picture you doing this.
Yani
Sa hiyo ameshikanga Biblia every Sunday ako kwa church.
Ikifika zile siku za Lent 40 days upewi mafumba ya. Juu sasa amefunga, anachora ash kwa nini?
Jo. Jo.
Hako hapa anaenda kwa ile milima, kuna milima anaenda kuomba huko.
Koma. Hapa hivi koma hapa.
Bwana mazee
Ah. Mazima fasto.
anakuombea bwana, anakuwekea mkono na upako. Kumbe anawekea watu wengine pia. Na si mkono tu. Bato yoyo.
Bato yoyo. Bato yoyo.
In fact, wacha hata tusonge kwa story ya Bosco. Cheki hii video.
Manze.
Ah, ndo hiyo sasa. Bosco ako sawa.
Ai, Bosco. Lata nikwambie, Bosco is the best breed ever.
Yeah. Unajua inaitwa sijui African Shepherd. Inaitwa ngaje? Bosco inakuanga na jina.
Bosco inakuwa breed gani?
Inaitwa something Shepherd.
Breed ya Bosco ni? Eh?
Inaitwa Kenyan Shepherd.
Kenyan Shepherd. Ah, Bosco ni poa.
Ama Islando Shepherd.
Mimi hata ni ngima aje, mimi hadi ni ngima aje, mimi ma Bosco ndio poa. Hebu angalia ka hii unataka Bosco inakula ndizi.
Ehe.
Sisi sijui nataka uzibaye sijui chakula wapi hizo ma umbwa kini hapo zinataka sijui zibaye chakula wapi. Bosco ni mnyama mfiti kufuga kwa sababu ni cost efficient.
Yeah.
Kitu ya kwanza. Na hata nikwambie kama unapanga ukulima, usiwahi weka mnyama mwenye anakula more than analeta.
That is true.
Unanipata? Like usilishe mnyama mwenye anakula more than analeta.
Ehe.
Sawa? Yeah, that's why mimi nasemanga mimi siwezi kwa mimi kama mimi siwezi lisha majama manini majama na tilisa hata unaweza uza.
German Shepherd.
Kuna mawagido pia mbili tatu unaweza uza. Lakini mimi siwezi, zile for fun, si ati naifanya kama biashara ati mimi siwezi fuga mnyama mwenyewe anakula more than ana nini.
Oh.
That's why mimi si preferangi paka na dogi. Kwanza paka kwanza paka.
Paka sinajitafutianga.
Paka yujitafutia lakini bado paka bado yudaingi bado uione.
Paka
Pia usijiambie ati paka itajitafutia kama paka inaweza kudharau sana ukiilisha na uipatiangi matamu.
ukilisha paka inawachilianga nini, inabiela chini ya kitanda.
Sasa ina sikia.
So paka ilishangwi. Ndio sababu ita inaenda kutafuta inabiela u.
Ah, inatoka na huko. Sasa lakini unajua machote sasa hivi venye zinakaa sasa hii hauwezi nini wanyama hawana hizo spaces za ati za kuenda. Sasa hii unaenda unaachilia paka yako hapo unapata ilipigwa mawe.
Ziko. Unapata iko kwa sambu, iko kwa sambu.
Ilipigwa dimanga, eh? Iko kwa unapata ile.
Yaani inatadhubu. Unapata Kamau. Buf.
Unampata hapa kumbe.
Unapata iko mtura.
Jo, usilishe mnyama mwenyewe analeta faida kidogo kuliko venye anakula.
Yeah.
That's why kuna breed za ng'ombe zenye watu wanaachilia saa hii. Juu inakula kwanza ka ng'ombe kama uko na kazi ng'ombe. Unajua ng'ombe inaweza kushika the whole day hakuna kazi nyingine unafanyanga.
Yeah. True, true.
Ng'ombe unaweza shindanga tu kazi ni kukata napier grass na kuipele. Na saa hizo inatoa lita 2. Unacheki moja asubuhi moja jioni. That's why unasikia watu wanaachilia hizo manini.
Zingine hata hazitoangi maziwa.
Zingine hata hazitoi maziwa. So mnyama mwenye unafaa kulisha ni vitu kama kuku, mbuzi, nguruwe, ng'ombe.
Nguruwe ni expensive ku maintain, bro.
Nguruwe bado ni lakini inaleta ngima fiti.
Not so much. It depends if you do it on large scale. Yeah, I've tried that, the nguruwe farming. Not an easy thing.
Wala ushaijaribu manini? Ilikuletanga juu.
Si nimekwambia my first, my second na my third love. Mbato yoyo.
Bado yoyo.
Kula hizo nguruwe.
Lakini mimi naweza taka mi mwenye nataka kulisha ni naweza taka kukua na horse.
Wow.
Horse naweza mimi hata nikawai horse walai mimi kwanza nikuwa ati kwanza nimehama juu ya
Wewe wacha nikuweke kwa maombi. Horse is very sensitive. Si vitu inakula place iko inalala wapi nini, alafu inakuwa mgonjwa nini. Horse inakuwa mpaka na mood swings.
Inahitaji pia a lot of care. By the way pia alafu pia shida yake ni ati pia haina biashara mob pia. Sababu manduthi zikam na magari pia kuna
Yeah, so unataka kwanza unataka kupeleka kupaka watoi manini wanabeba horse.
hiyo inaweza kuwa nini? Uzuri ya farasi hawezi pia lala kinenge. Unatokea tu na watoi dhate dhate boba hapo watoto wabebe wasikie mrao walipe madhate.
But venye farasi nakula.
Oh, farasi pia inakula. Mtu anaweza piga hiyo mboka na punda.
Ukienda Jerusalem, Jeru,
Walai sijaonanga mtu amejaribu eh? Eh,
aingia hapo Salem, itakula.
Unaweza ingia hapo by then na punda hapo Salem hapo na hapo Jericho.
Aingia hapo Salem, hata Jeri, itakula mbaya. Lakini sasa huku laviki ile punda aje.
Lakini wanaweza juu watu wamezoea kubebwa na farasi na ngamia, ukiingia na punda watu wanaweza ona
Ukiwa na punda ichore stripes za black.
By the way unaweza ipiga nini? Spray. Hizo ma spray za graffiti.
Ukipitisha hivi watoto wa masos. Kitu tu ya kuwaste ni punda inanga haga.
Punda manyanga. Eh? Punda ina.
The difference ya punda na zebra ni haga. Ushaona zebra inakuwa iko na haga, punda inanga.
Ina. Zebra nayo inakuwa na makwela.
Punda ni beast of burden, imekauka.
Ati ni kazi wewe.
Punda inakuwa na mzolombo.
Punda ni msolombo nayo. Punda ni msolombo, zebra nayo sasa ni figa.
Na hapa zebra inakuwa na figa.
Uko na figa.
Punda sasa hapa hivi. Alafu na mzolomo inaitwanga
Lakini mimi nakwambia zebra ikashikwa hivi na punda inaweza ti. Wallahi.
ile kitu inakuwa chini ya gari inaitwanga aje? Diff. Ni diff. Ile na
Ina au kile kinakuwa ngapi hivi kichuma fulani kiko hapa hivi.
Ati umeshaje?
Eh?
Ile chuma.
Kiukwanga hapa. Si ndio kiukwanga hapa hivi nini? Lazima unajua mimi hata
Waja nayo. Waja. Waja, waja, waja.
kitu nishangazanga na punda ni venye oja msolombo yake itokangi ati hivi hivi, yutokanga ikimedi. Unaona kwanza punda yukanga mali inafikiria kwanza.
Now moving on swiftly. Moving on. Okay, sisi tongaja Msolomo tumalize tu story. We ingia army recruiting, check hii video.
Sir, 42. Left, right, right.
Haya.
Mimi nayo hii nayo si ai.
Ndio hiyo.
Hata ka dream yangu ni kuwa jeshi nazo mimi sasa hapana.
No, lazima uangalie.
Imefikaje hapo? Nini yenye unaingizwa jeshi lazima utestiwe kama nini?
Si bazuka.
Kama njogoma bado.
Unajua mkienda kwa tak.
Ai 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 ai.
Unaweza shua na hizi risasi baki na hizi risasi.
Hizi zikutetee, zikusurvive nazo.
Wanacheka kama magazine iko.
Lakini hapa hivi mtu wa ile mrengo angetoboa wallahi, angeenda ku nini hivi hapo asikie.
Angefurahia. Yay! Sema captain.
Oya. Ai, lakini sasa hizi ni gani pia wanajeshi wameanza. Si mimi nilikuwa nadhani yanga meno ndio mwisho anaangalia.
No, meno ni ile public. Mtu mkishachukuliwa kwa meno, height, kukimbia nini, mkienda sasa kwa kambi. So before muingie sasa anaangalia kwanza kama kila mtu amebeba bazuka.
Oh, ama hata huko Kenya juu nilisikia unajua hata watu wamechukuliwa jeshi sijui some few weeks ago, hata wamefika kwa kambi kuna wenye nasikia tena wamechujwa.
Wanachujwa yeye. Sasa hiyo ndio testosterone.
So bado hapo kuna bado walika
Unajua the bigger the nini, the more.
The more the fight.
Alafu pia siku hizi unajua watu wana identify differently. So unaweza kuwa kwa platoon ya Mamorio na labda we ni Gushodo na una identify kama Morio.
Una identify kama Mori.
So lazima wanaguza, wanasema oh hizi wanafinya kidogo, wanaona reaction ya face yako.
Hivi.
Because ako kanini kakagongana tu hivi kidogo. Unako ka
Ama nataka pia kuona ukashikwa na magaidi pia kama unaweza bonga.
yeah, hiyo pia magari atakufinya for how long?
Kwa wanajeshi basi na nini.
Ndio inakuanga hivyo. Mambo ni mingi. Wewe ingia jeshi bana.
Kama ni hivi mimi siwezi kuwa jeshi. Juu sasa ni gani? Si wangekata kushodo basi wa kuangalia watu. Kwani lazima waweke Morio?
No Gushodo akiangalia mta focus na training.
Hapa sasa hiyo hata si ndio poa, itaonyeshana nini? Itaonyeshana how quick you are to react. Unanipata?
Wewe usiende.
Wange kama kushodo juu sasa hii ni gani? Mimi kama mimi mwanaume hadi ajai niwekelea hivi mabega hivi. Sasa una ai hapana. Mimi hapo mimi tunaweza vana na sergeant hapo si ati nini.
Mwanaume hajawahi kuweka mabega?
Mimi heri mnipige risasi wallahi nirudi home. Kuna boundaries zingine hata kama wewe ni sergeant ama wewe ni nani ama hata wewe ni commander in chief, tuheshimiane tu. Kuna mahali pia boundaries zipai huko. Tuna mahali tunafaa pia tusipitishane wallahi.
Okay.
Yeah.
Wamekusikia.
Mabega hivi wacha ati nini? Sasa unaniambia ati sasa ati hiyo ndio ati hapana.
Lazima confirm. Huwezi ingia kwa nini bila nini?
Ai. Bila confirmation.
No. Gun ni mbili. Aya, moving on swiftly. There is this video that conductor alikuwa anapiga customer. Hebu check hii video sasa.
Sasa akiweza anguka juu anashindwa kusukumana hapa. Guy. Nasema chini tu ashuke jamani, ai.
Huyu jamaa apparently hakuwa amelipa Ferrari. So conductor akaamua kumguza, kumpanguza ndiye alipe. So mimi nashangaa ukishampanguza atalipa aje?
Atalipaje?
Because mshalipana. But then mimi ukinipiga hedi sasa silipi.
Kitu ya kwanza, wacha nikwambie makanga na mnafaa mjue hivi madonda. Madonda sasa zile unavuruga huyu abiria ati sijui ati juu hajalipa fare sijui nini. Ujue huyu abiria huwezi jua akishatoka kwa hiyo mat huwezi jua kwenye utamtoa tena.
Yeah.
Lakini we donda utakuwa kwa hii mat kesho, kesho kutwa, kesho kutwa ile ingine.
Yep.
So kuwa mjanja, usianze kurushia hivi watu mangumi mangumi na wewe uko kwa hiyo mboka daily.
We know your route plan.
Mtu atasimama tu rotate, mtu atakungojea tu kwa stage tu.
We know your route plan.
Atasema tu mimi nitakungojea B Center na mbogi yangu.
We know your route plan.
Jo, so sasa kuwa careful man, ukivuruga vuruga hiyo watu pole pole ujue wewe uchange mboka mahali penye uko, sawa? Stage zako zinajulikana, so mkuwe careful. Lakini sasa there is something imeniuma sana. Cameraman. Cameraman mwenye anachukua hii scenario yote.
Amedu?
Huyo cameraman anahitaji mentorship. Anahitaji kufunzwa the ethics za media hapa na pale of how kurecord a situation. Jangu ana record video mzima watu wakianza kuvurugana, mahali majembe zimeanza kukam, anainamisha kamera. Na kuna watu wako na hizo tabia za makamera. Unaanza unachukua tu kavurugu kakianza kakianza kakianza, kavurugu mahali majembe zimeanza kuingia ingia. Sijui kamera inaanza kuangalia sijui kukando, sijui no nini nini. Wase mjifunze ethics za journalism tafadhali. Cameraman by the way anakuanga protected na nature. Unajua hivyo? Usiogope, usikuwe muoga. Kama sasa hizo mavitu za World War 1, unaona kama video za wanajeshi wakipigana. Ushaona msee wa Kamenzi hata akitingika, alikuwa amesimamanga tu hapo. Germany wanalimana na Italy pale, lakini yako tu
Unajua hizo ni movie.
Si movie, footage za ukweli za World War 1. Unapata na World War 2, unapata msee anazichukua hivi tu na cameraman hawezi ulizwa. Wewe kwani hata nini US wakiangusha hiyo atomic bomb huko Japan, kuna mtu alichukua video? Ulionanga kama ako shaken, ako tu pale pale, sawa?
Wow, Kartelo. Na atomic bomb can forgive.
Hey, kwa sababu cameraman is protected by the nature. Nature protects a cameraman. So usikuwe kwanza mtu ako na uoga sasa zile unachukua video. Sawa, juu mimi nimenotice kuna tabia mbaya sana ati unachukua tu watu wakianziana sasa zile wanatusiana wanatusiana, majembe zikianza kuingia ndio uwe usha sijui umeenda wapi. Unacheki? Cameraman, tujifunze etiquette tafadhali. Wase wajifunze skills.
Na kama una etiquette wachana na kamera.
Juu watu wa Kamenje manze, mtu wa Kamenje area genye, lakini bado footage ndio important.
Okay.
Juu footage itaishi kuona na generations na generations.
Okay.
Sawa sawa? Makameraman unaonanga tu vurugu inaendelea lakini wako tu pale pale.
Sawa. Speaking of cameramen na kujua vurugu inaendelea na wako pale pale. Umeona vurugu iko pale Kakamega? There's a gold rush in Kakamega. Check out this story kidogo.
Sauti za risasi, vitoa machozi, kelele za wananchi zilisheheni Isulu Ikolomani mchana kutwa, polisi wakitumia mbinu zote kukabiliana na waandamanaji waliojihami kwa mawe na marungu kusitisha mkutano wa NEMA kujadili mradi wa kuchimba dhahabu. Wakati wa makabiliano hayo, watu watatu walifariki kwa kupigwa risasi. Baadhi ya maafisa wa polisi na wanahabari walijeruhiwa.
Wanatuua bila hatia, na kama sisi hakuna shamba ya serikali hapa, shamba ni yetu, watu wachie nafasi yetu. Sisi hatutaki mambo mengi, jamaa huyu mzungu aende.
Nilizaliwa hapa, nitakufia hapa, sitahama. Tumekataa, tumekataa, wacha watuue.
Wakazi wamepinga mpango wa kuuza ardhi ekari 337 kwa kampuni ya Uingereza ya Shanta iliyofanya utafiti na kugundua kuwa kuna dhahabu ya zaidi ya shilingi bilioni 680, zaidi ya familia 800 zikitarajiwa kuhamishwa.
Walisema mambo ilikuwa tatu: community, serikali na Neema. Walisema kati ya hao watu watatu, kama community imekataa, kazi haiwezi kufanyika. Sasa sisi community tumekataa, hatutaki kwa sababu hatukukubaliana vile tulitaka.
Sisi hatutaki maneno ya Shanta, kwa vile tukikaribisha Shanta tutakula wapi? Hakuna maneno kama hiyo. Mimi kama mama nakula kwa karai, nakula kwa ponj, hakuna maneno ya mashini.
Kutoka barabarani, waandamanaji walielekea shule ya Imusali ambako mkutano ulikuwa ufanyike na kuharibu mali ya shule.
About 25 officers, police officers were injured. Two of them are currently admitted as we speak here. Several civilians are also believed to have been hurt in the melee. So we believe that this is a criminal gang. In the past, Within our sub-county, we have not had criminal gangs. But the way this gang has operated today, it has all the signs of a criminal gang.
Hali ya taharuki bado imetanda eneo hilo.
Yeah, so apparently there's a lot of gold that is in Kakamega.
Wow.
And they just thought they had chicken and bullfighting.
Walai.
Yeah, kumbe walikuwa na gold.
Wow. Yaani hiyo pia ni big news. Hata Dappa man hapa mkae karibu pia kidogo kidogo.
Mi ni rafiki ya Dappa Mandari. Kwani unafikiria nimeanza kutembea naye kwa nini?
Ninasikia kasaki kao.
Mi nilikuwa na report last week. Nikamwambia there's some gold in Kakamega nini, nikasema Dappa man, Dappa man nini nini. Mi Dappa man sana Katrina. Watu wangu sana. Watu wangu sana.
Ah, ya, huko ni form.
Yes.
Lakini sasa mimi niko worried kwa sababu anytime Africa kuna discovery wa hizi resources, hawa wazungu wakijua wanaleta commotion huku.
Yeah. Yeah.
Unanipata? Like sahii kama USA wakijua Western kumepatikana gold, utaanza kusikia sijui kuna rebel group ya Maragoli, sijui ati inapiga independence, ati Bungoma ikuwe nchi kivyake, ati we need a Bungoma state. Utaanza kusikia hiyo kuna rebel group sijui ya huko kutoka sijui kutoka Butere, sijui nataka sijui kupata independence, sijui kutoka kwa Kenya, sijui wajisepa. Hizo ndio vako za walami huku kutaka kuleta chaos saa zile wamesikia mko na mambo. Mkisikia wako hivi na mambo, wewe uanza kuleta vurugu hapo. Unaanza ainge anaunsiwa, ainge anaunsiwa.
So ainge announcewa, tungecheza chini. Yeah.
Utaanza tu kusikia kidogo kidogo Western wanataka independence, tunashindwa.
By then nani alikimbia kwa announce hiyo story?
Sijui nani alinini.
Si wangecheza tu down.
Before ajue, before wale lakini wale lazima watajua. Unacheki wale walami mimi nawaogopanga. Walami hakuna siku wataisikia mko na kitu mzuri. Ati wanyamaze tu hivyo, wanaanza sasa kupanga hesabu za venye tutafanya destabilization ndio tukuje tukimbizie hizo nini. Wewe si ngoje uone. Utaanza kusikia sijui nini liberation sijui the Butere Bukusu Liberation Front. Kidogo kidogo unasikia sijui ati wanataka sijui nini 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 sijui oh. Wale wasee hapana. Wale wale walami pia naogopanga sana wale.
Yeah.
Ma Babylon system.
Uliona video ya Ruto akiwa Mayolo kwanza na Babylon System? Hebu cheki video.
Dura mais de 3 décadas. Não são exatamente 30 anos, mais do que 3 décadas. Um conflito.
Sasa huyu naye kina sasa hapa naye alibanch. Unaona hapa ana blast ya Babylon system.
Trump alimwangalia hivi. Ruto akakwisha.
Ah, hapo na ikaisha nguvu.
Magoti kaisha nguvu.
Lakini
Unajua hiyo look ya Trump ni look ya mamilion, eh? Look ya loan.
Nuku ya
Akikucheki hivi acha kupiga kia IMF.
walai labda hiyo ndio ilimblast.
Yeah.
Labda alimwangalia tu hivi tu.
Ile look ya billions. Yeah.
Labda hata hakuwa anaona Trump, labda alikuwa anaona Post Malone. Alikuwa unajua wazungu pia hufanananga. Labda tu alimwangalia tu hivi tukasikia tu kuna kirobond tu fulani kime.
Yeah. Hey, bana aliblush bana. Mimi sikujua that our president pia ni mshy.
Haya hapo nawe anapata.
Sikujua ni mshy hivyo.
Lakini pia Trump kuna venye anakaa pia manze, anaweza kuangalia off guard pia ndio wewe ucheke man upasue. Mimi kwanza hata siku blush, mimi ningekuwa mimi ningepasua. Uko na venye Trump amebonda kidesign hivi ale
Akamwangalia akasema Trump anajiuliza huyu msee anasema nini? Ana blush nini?
jo hapo na
Karibu Trump amecheza chini buda.
lakini hapo hivi acha nikwambia hapo tumejirudisha manyo. Hiyo blush moja.
Yeah.
Hiyo blush moja imeturudisha.
But when the African leaders were in the States, juzi, I saw something that really stood out. I don't know if Nani will get a picture or the photos, Shelton, but how they were seated. Bana walioko kwa viti.
Manze nilikuwa nimeona hadi nikawa kwa Mama Lucy. Nikawa kwa waiting room ya Mama Lucy walai. Ah, na hapo na walifanywa mbaya sana walai. Hapo nayo pia walami pia walipita. Imagine wanaweka elites wetu.
Walai tena.
Mazee unajua inakaa waiting area.
Wanaweka Mama Lucy pa. Ilikuwa na kababy shower.
Man, nilikuwa walai.
Zile ni viti za house party.
Ya hizo ni vitu za nini?
Hakuna maji, hakuna sijui nini. Watu wameingia the top wana smile hivi. I'm looking at them, I'm just like, eh.
Juu kwa ai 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 ai.
I'm like, si huyu ni, na si huyu ni, na si huyu ni.
Jo, best of the best. Our, yani cream de la cream, 1% of the 1% of the 0.1%.
Cream de la cream. Enyewe hatuna kitu bro.
Aja, hapa nao tuko manyu, hapa nao.
Tuko down, tuko chini. Bro, tuko chini.
Na sasa ayaya, na hizi watu wa nini na venye hawa wakikujanga huku hadi na si hata ni kinara mwenyewe hata tu mtu tu ametoka tu na huko tu ati nini vitu mse tu chini ya maji sijui amekaa mtu hivi anapigwa treatment vitu huku na
Tuko chini. Anyway, Moving on.
Lakini ni hiyo wanafaa waanze kubonda. Hiyo kwenda kublash blush hapo mbele ya nini ndio inafanya sasa tunashinda tumewa kwa hizi nini. Unasikia Traore ni nini? Si ni kubonda ndio inafanya wa nini? Unabonda. Si ati unaenda kwanza unachiki ukienda zile meeting. Mimi kwa sasa ati pool party tujaribu tuchukue ati usukani. Ati ni invite hapo sijui ati na Washington DC na bonda. Siwezi mchekesha hata mmoja hivi. Kubonda ndio siri. Unabonda, unavunja hadi hivi kuangalia hivi anaona.
Kibonda utapewa maziwa.
Ushaonanga Xi Jinping amecheka? Ushaonanga Putin amesmile? Ushaonanga nani hivi Ramaphosa, ushaonanga hivi amesmile ama nani hivi? Mimi sionangi ama jamaa wakismile hata ama wakichekeshana. Huko amebonda.
Okay. Ambia Urezo si mimi. Sasa mimi umejam na mimi asi mimi nilienda kusmile huko.
Unabonda.
Mimi sikuenda kusmile huko. Mimi na smile yanga hapa.
Ubonde man. Kubonda.
Nikiingia pale, what's up Trump? What's up everybody?
Jo kuvunja.
Yeah. Vunja kidogo. Alright, Dappa Man was mtaani na pia akapiga Zabe mtaani. Hebu tucheki alikuwa ameenda wapi ni nini, check this out.
What's up, what's up, my good people, Dappa Man here. Of course, mkiniona hapa mnajua nimeleta Zabe mtaani, na this time round nimeingia ndani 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 ndani. Hawa sio wanaishingi tu Dappa Man. So tulete Zabe, Dappa Man. Tunakuona tu umeenda wapi, sijui wapi. Sisi hautufikii. Tara! Finally, nimefika. But before tuendelee, take your time, subscribe on this channel ya Zabe. Kimbia kwa the Obinna, subscribe. Obinna Pop the Balloon, subscribe. Obinna Sports Mtaani, subscribe. Obinna TV Extra, subscribe. Alafu weke on notification bell so that new episode ikiland kwa each and every channel, you will be the first person kuenjoy hiyo episode. Before niendelee, wacha tusikie wazee wa mtaa wanasemaje. Karibu.
Yes. Asante sana kwa kutufikia leo. Huyo Obinna tunamsikianga, huwa tunamuona kwa simu, kwa TV, kila pahali tunamsikia. Yaani ni mtu mwenye ameshika vijana mkono sana. Naomba hata siku moja pia sisi atufikie huku. Atufikie huku siku moja tutafurahia sana.
Good. That's good.
Na leo hii ni msimu wa Christmas, eh? Hata tusambazie hata kitu pia huku pia sisi tusikie mzuri, tuchome kanyama hapo, eh? Mbuzi. Haya, tukichoma mbuzi bwana tutasikia vizuri bwana. Kama venye tuko hapa kwanza tukiangushiwa kama mbuzi moja ama mbili hivi tukichoma.
Watu wa nyinyi peke yenu mbuzi mbili.
Ah, watu si tuko hapa wengi. Watu wanatokea bwana. Kuna wasee wengi wengine bado ile hawajakuja.
Okay.
Sawa.
Sawa. Wache pia aseme mambo yake huyu mzee huyu.
Oza, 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 tumefurahia kumkuta beshte yetu amekuja kutembelea maeneo ya yetu hii ya ghetto, maeneo ya ghetto. Huyu beshte yangu mimi nampenda sana na leo ameamua kuja kutembelea maeneo yetu, lakini niko na shida moja mimi. Niko na shida moja, Obinna mimi nampenda sana, ni mtu mwenye najua, sijui ni kama ni Mjaluo lakini mtu mimi najua. Kazi yake nafurahia, vitu zake mimi nasikiza kila mahali, YouTube wapi, lakini sina simu, shida ni simu. Nikipata simu nitamfuatilia na nitazidi kumfuatilia.
Oh. Oh.
Alright, welcome back. Moving on swiftly, Kabuda pia amekuwa na situation pale online. In case you don't know what is happening, this is the recap for the Kabuda situation.
My message to Kabuda ni moja. Bro, you need to take your life seriously. Hiyo story ya food zenye unakula hizo unakula tu ovyo ovyo, majunk and what have you. Your body is taking stock of what you're doing. Sooner than later, you are going to pay the price of the kind of lifestyle you've chosen. We need to tell people what truly matters. Unajua?
Yeah, na Kabuda pia akakam na akarespond akasema hivi.
Hey, nimejiona Nairobi Gossip ati NGC. So kuna huyu jamaa anaona ameni compliment guy wewe. Hey, hey. Mwili mpya tutapatiwa binguni bwana. Ah ah. Hey, mwili mpya tutapewa binguni. So me leave Kabuda alone. Sawa. Wacheni na Kabuda. Mimi ni Kabuda na Kabuda ni mimi. Nikinona ni shida. Nikikonda ni shida. Kwani mnataka aje? Ah ah. Me I live by the grace of the Lord. I live by the grace of the Most High.
Yep, umeona story.
Aye, Jo nimeicheki. Wanasema Expansion iko fast sana pia inakuja na haraka. Mimi lakini unajua mimi nashangaa. Mimi unajua yenyewe basi wisdom haikujangi ati hivyo siku ya kwanza. The more mtu anakaa, the more unaenda ukidiscover vitu mpya. Mimi unajua mimi nimeonanga mtaani watu wakipigana na addiction za jaba, addiction za tei, addiction za mangwai, addiction za mavitu tu za maajabu ajabu.
Yeah.
Mimi sasa Kiroma inaweza kuja kuwa hivi kwe ni addiction mtu anaweza fight hivi hivyo walai.
Watu wafurahi Kabuda akienjoy life.
Mimi sikuwa najiambia lakini Kiroma inaweza leta zogo hivyo kama nini. Yaani nataka kusema Kiroma is the same threat na venye tu pia kuna fight against drugs, kuna zendeva kuna fight against
Unasema it used to be against malnutrition. But right now it's against nutrition.
Alafu kabla hapa ananichekesha ati anasema ati oh, nikinona ni shida, nikikonda hajatry hiyo kukonda nayo ni uongo. Hakuna siku hata moja ashaikonda ati tukajaribu ati akaambiwa ati ni mbaya.
Kabuda aje PR.
Yeye amekuwa tu anajua side moja.
Because si wote tumeona Kabuda akikaa venye anakaa.
Eh, jo.
Kabuda acha PR. Ati ukikonda, ulikonda wapi?
Ati ulikondanga siku gani?
No, but unajua labda kukonda yake si kukonda yetu.
Ah, by the way pia inaweza kuwa
Kabuda unajua asipokula one day. Hiyo siku amekonda mbaya.
hii siku amekonda.
Ako mazee sijakula mazee nimekonda.
Baze jo anaingia hivi kwa latili anaona ako 110 anasema ah, kuisha mimi.
Na hizi kuwa 110 juu mimi niko 100. So Kabuda anakuwaje 110?
Walai.
Mimi niko 100.
Ai kama uko so basi hiyo walai hiyo ni 210.
Kabuda ako 210. Ako 210 ka ni sadaka za Kanyari.
Walai.
Ninio, this is what I would say about the Kabuda situation. Kabuda eats and I also eat. And the good thing about Kabuda is very active. Kabuda is very active. He dances, he does whatever. So pia msimuone hivyo.
Yeah man.
So he's trying his best.
Yeah man.
Then hata Kabuda hajanona juu venye anakula sahi. Kabuda alikuanga hivyo hata kikwa donda. Hiyo ndo mwili yake.
Ni kweli.
The people who just have big bodies.
Ya, kuna watu wanakuanga na mwili inakuanga na nini, inakuanga tu yake ni ya kunini.
Yeah.
Mimi kama nilikuwa na morio fulani hapo, tulikuwa tu, nikaa tu Kabuda. Tulikuwa naye high school. Huo jango, wajua shule venye bado Kiroma yuko anga shida boarding.
Yeah.
Unacheki? So anapunguza term mzima. Nakwambia mkienda mid term siku 4, anarudi akiwa yani amerecover, anarudi akiwa within siku amefura siku 4 tu za kukula nini, za kukula margarine fiti.
Amefura. Yeah. Yeah.
Jango ashaja.
Because for example, angalia Dappa Man. Dappa Man anakula kuliko Kabuda. But afuri. Angalia Davido.
Na Dappa Man ni metabolism. Metabolism ya Dappa Man iko high sana.
Hata Davido.
Kwanza Davido kwanza ana
Davido anakula kuliko Kabuda. Dappa Man anakula kuliko Kabuda.
walai. Walai.
But hawafuri, metabolism yao.
Metabolism yao ndio iko na nini? Metabolism yao ndio iko na nini?
Kabuda anaweza lala njaa hata one week. Nyie hamjuangi.
Asi ana yes, ndio si anaweza kaa basi kwani hiyo nini si ni ya spare? Si hiyo ngatasi huko ya spare in case of kupata na nini si ndio inataniwangwa into energy. Walai si na hivyo anaweza sukuma walai.
Did you just call nini ngata?
Ni ngata.
Anyway. Anyway, this is what I would say, guys. Be kind. Let's stop body shaming Kabuda or any other person who's going through a health situation.
Yeah man.
You don't know the story behind it.
Yeah man. Hata watu wakonda pia the same. Msianze kubody shame.
Yeah, no way ukule. We kula.
Nakula mazimi udishi.
We dishi. Wacha kula kila kitu pia. Ulimeza juala. Yeah. So basically, let's be kind because we have a lot of people who are struggling with weight issues. They either are struggling to gain and others are struggling to lose. It's a very serious battle. It's not as easy as it looks. Then Kabuda le akikonda, muta watch content zake. So the reason why muna watch ni because of your body yake.
Ni because of hiyo nini yake.
Big popper. Yeah, big shark, baby, anaitwa baby shark.
Ah.
So msikuwe na mbio.
Na hii mbogi ya nini hakuna venye wanaweza partner.
Bogia.
Ya mafurumbanya ya inaitwa bibi. Bibi bibi. Uja ICU kuangalia ujaisikianga kuna kwa na surgical procedure. Mse tuseme kama umeungua hapa hivi, kuna venye unaweza enda kwa daktari watoe manini, watoe nyake ile pande wa nini. Waipiga hii pande. Kuna kwa na hiyo procedure fulani, surgical procedure.
Kuna jamaa alitolewanga nyama kwa haga wakamweka kwa face.
Ndio hiyo. Si ndio hiyo utoanga kwa haga sasa wanaiweka wanaisunda hapa hivi. Sasa uko kumechomeka hapa hivi utoanga nini hapa.
Kuna mtu alimwekea hapo, so shida yake ilikuwa kuna time alikuwa anasikia kama uso wake anataka kukaa.
Uso inataka kukaa chini.
Anasikia kuiwekelea unapata jango wako hivi.
Anataka kuikalisha.
Lakini hiyo ni kazi. Hebu niambie unahitajika hii nyama ya hapa wewe unafikiri kabla upate skin na macho. Unajua kumikaa mimi siwezi dhorwa, but mangataa kutoka kwa mwili yangu inabidi nitafute mtu yeye atolewe sasa.
Utafute sasa Kabuda sasa anaingiaje kwa BBL?
Kwenye singatai inaweza tumika kwa nini ama hiyo procedure si the same na hii ya kutoa nyake mahali pamoja unaiweka mahali pamoja.
So Kabuda atoe nyake wapi yake wapi?
Ah, si zinatoka kwake zinawekwa kwa nini? Si yeye. Yeye ni sauce. Yeye ana nini tu, ana nini tu, anapeana tu kwa wenye wanahitaji. The less fortunate. Si nikutafuta tu mtu mmoja ako na ngima fiti.
Kartelo, Kartelo.
Mwenye ako na ngima tu fiti.
No.
It's a win-win.
Kartelo no. Stop.
It's a win-win situation.
Kama unataka upatiwe nyagudha, ongea na Kabuda direct.
Ngima, yeye anapata ngima, yeye anapeana.
Talk to Kabuda direct. Stop going around the bushes. Umekuwa unaangalia ngata ya Kabuda unatamani na kuona wewe.
Zi, hapana, nasema tu hiyo story venye pia sahii ni ai sahii pia mtu anadai pia nini ka siku watu wanadai mafurumba sasa hiyo anadai kuongezwa pia.
Unaweza porata Kabuda nini?
Na kuna mtu anaweza fika bei. Wewe unasikia na si nimekuwa naona online last week yote kuna watu sijui ati mtu ametoa sijui nasikia kuna mtu ametoa mita sijui hapa aeke nini. Ngima iko. Ngima iko. Na uzuri ya Kabudani hadi anatolewa leo next week tumerudisha hiyo yenye imetoka. Hiyo yenye imetolewa hii wiki. Tunapata client. Atoe Kenya anatoa so sita. Hiyo kwa hiyo so sita wanchwani turudishe kwa nini? Turudishe.
Budget ya food.
Mboga mimi lakini jo sasa hivi kuna opportunity walahi. Kwani hizo ni nini niulize? Kwani hao watu wa BBL wanatoa wapi supply?
Kartelo, no. Kartelo. Kartelo. Stop it. Stop it.
Sawa. Nikuuliza tu watu wa BBL wanatoa supply wapi?
Yeah, Stop it.
Ningetaka tu kujua ndio nijue what can be done.
Kartelo, no.
Wacha nikwambie, entrepreneurship is about solving a problem. Sawa, it's about seeing a problem existing. You so even ndio entrepreneur anajengangwa.
I can't do this. Kartelo, utamaliza hii show peke yako.
Nilisikiza hapana. Nilisikiza ngoja sikia kina
No, no, I don't want. Staki. Staki bwana. Wacha ije bwana. Introduce international.
Kwani umeacha tenje?
Introduce. No, nimeacha tenye mbili hapo. Si nimejua ni wewe nimekuacha hapo.
Umeacha makia.
Ni wewe nimekuacha hapo. Fanya international news na ufanye video of the week. Juu sasa naona ama utoke nimalize kipindi.
Sawa.
Either utoke ama nitoke.
Sawa, acha tukafunge sasa.
Funga.
Oh. Manze, acha tuingie hapo international news tuone Kamau anasemaje.
Ayayayayayaya. Habari zenyu. Of course, my name is John Kamau. This is a new week, okay? And we are starting a new week with a style. Yeah, and actually there's a new song tumeona zina trend sana, Mafrumbanya. Mafrumbanya. What is that? Anyway, let's not focus about Frumbanya. They are not helping. They are not helping anymore. Kwa sababu Mafrumbanya will lead you to hell. Anyway, it's a beautiful week. Of course, my name is John Kamau, and I'm giving you international news, what is happening around the world. You deserve to know. Okay, that's why you need to subscribe and like this video. Of course, let's start with one thing, what is happening right now in Zimbabwe. Okay? So every person have a specific talent. Maybe wewe unaweza iba na one can see you. Okay? Everybody has a specific talent where, you know, it is a nature. Okay? In Ghana, just go to Ghana. So first of all, in Genesis chapter 6, verse 9. So God appeared to Noah, okay? He appeared to Noah in dream, and he told him, I want you to build and I want to destroy this world. I want to destroy the universe. So I want you to build a boat, okay? And then Noah, because you know, he respected God, he did that, okay? But people assumed him. Watu walimchekelea. Wanasema wewe ni wazimu, yeah.
Okay? And of course, yeah, watu walidedi. A lot of people died that year. Hiyo siku tulikuwa tuliona, tulikuwa manyanya zetu. Anyway, so right now, I think the Noah has been reborn in Ghana. Okay? So it's known as Noah Igbo. So Noah Igbo is building a boat, okay? Building like 8 boat. And one boat can hold about 6 million people. 6 million people, okay? And he's saying that God appeared to him in the form of a dream, okay? Same thing happened in the Bible. Kama wewe ni unasomanga Bible, okay? And now people are saying that, no, huyu jamani wazimu anavuta bangi. The same thing happened. So he's saying that the world may end in December 26 hapo, okay? So twende Ghana, saka kuna fair, twende tujue tutapatana lini. So yeah, we have to be prepared. But the only thing mi nangoja ni wanyama. We have to see wanyama because we haven't seen wanyama wameanza kuitwa. That will be the sign. If you see wanyama wameanza kuingia kwa boat, that will be definitely the sign. Anyway, let's prepare out there, by the way. Hatujui kama dunia, hata Pastor Wool pia alituambia dunia inaisha, but it did end. But not let not assume anything. Tukue tu ready, okay? Tukue ready kuenda mbinguni ama kwa Shairo. And then Don Kamau reporting on Zabe on Obinna TV studio. Remember to subscribe, and we love you so much. See you in next week because we love you so much. Mafrumbanya, Mafrumbanya. Thank you.
Bana, Jojo, alafu sasa wacha nikupeleke moja kwa moja hadi kwa the video of the week bana. Hebu ikembe.
Mimi sitaki pesa yako. By the way.
Guy.
Mimi sitaki pesa yako. Hebu acha nifanye kazi yangu tafadhali. Sina ubaya mimi na wewe.
Fanya kazi yako, beba capacity ya gari.
Lakini si mambo na capacity, hata askari wanajua tunabebaga watu wa aina aina na wanachukuaga pesa.
Na nyinyi mnafanya sera unakuwa.
Sio sisi, wao ndio wanatufanya tukue hivyo. Si ndio wanachukua pesa? Hata akiona gari ikiwa watu wamesimama hivi hakuna kitu anaweza uliza. Tunalipanga pesa. Kwa hivyo lazima usonge tafadhali. Sawa? Tafadhali. Natumia jina tafadhali, sitaki madharau kidogo. Wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Sitaki madharau na wewe, ama nikuongelesha kitu baya usikie vibaya kwa roho. Unatumia jina tafadhali. Songea watu ama ushuke. Tafadhali. Sawa? Hii gari inafaa kujaa mafuta, mwenyewe anafaa kupatiwa mshahara, dereva anafaa alipwe na makanga anafaa aone gari. Na inafaa ilipiwe kazi mpaka wash na parking. Hii gari tu hii moja inakataa kusonga. Eh? Hakuna pesa tunaonanga hapa, tunaonanga shilingi 300 ama 400. So nikikwambia usonge hapo acha kusikia vibaya. Madam, hii kazi ni ngumu. Ungekuwa niona nimekaa hapo nalipisha ama unaendesha pale. Hii kazi ni ngumu sana. Hii si kama kazi ya daktari tumekaa hapo kwa ofisi umengojea client. Hapana. Kazi ni
Ishe watu, ishe watu.
Yeah. Can I finish my point?
Sawa. Yes.
Like I can finish my point, eh?
Yes.
So this is what I wanted to say. So let's stop body shaming other people. This specifically for you. Yeah. And wache kuexpect watu wengine waishi maisha yao venye tunataka. Kila msee aishi maisha yake venye anataka.
Yes. Kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Nakuona sana na wewe ndio uko hapa na nini zako.
Hapana, nini tu.
Yeah.
Sometimes akili yangu yuko inakimbia naanza kufikiria vitu outside the box.
Yeah, I've noticed. I've noticed.
Yes.
Umesha introduce international news?
Nini? Yes, nisha introduce international news na video of the week.
Okay.
Yeah.
So ambia wa comment or like or subscribe to
Bana, msahau kucomment, kulike, kusubscribe bana. Subscribers waendelee kuingia ingia bana, ufinye subscribe hiyo subscribe bana hapo hivi bana.
Nayo nayo.
Jo, uendelee kutupiga support hapa bana, jo tunabambika.
Okay.
Si ndio?
Sawa.
Bana.
We out.